Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tumerudi katika hizi viwanja vya naitwa kwa reli sehemu Mukuru kwa Reuben. Mashallah. Wanakuita nani?
Wycliffe.
Wycliffe. Mimi wananiita Salim Muislamu. We Wycliffe, dini gani?
Christian.
Christian. Hebu injika swali ya leo nisikie.
Mbona mlichagua siku ya Ijumaa ndio ikuwe siku yenu ya maombi?
Mbona tulichagua siku ya Ijumaa iwe siku ya maombi? Sio sisi tulichagua, aliyechagua ni huyu 62:9 Qur'ani. Mwenyezi Mungu ndio ametuchagulia siku ya Ijumaa. Sikiza habari 62:9 Qur'ani, sio sisi.
Sio sisi tumechagua.
Sisi hatuna uwezo wa kujichagulia mambo, Mungu ndiye anachagua.
Tunachaguaje?
Sikiza habari inasemaje?
Angalia hapa, angalia na macho.
Waangalia na macho, nataka uone na macho yako.
62:9 Qur'an.
9 Qur'an.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Enyi mliamini, kukiadhiniwa. Sikiza, na imetajwa Ijumaa na umeniuliza Ijumaa, tunaambiwa kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa.
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Kitu ya kwanza tunaambiwa tuende upesi kumtaja Mwenyezi Mungu. Ndio unaona Ijumaa tunaambiwa unavaa nguo nzuri, ukiwezekana kama ni safi kabisa, tena mpya, unaoga tena marashi mazuri yananukia vizuri, tena unakimbia kwa sababu kumeadhiniwa.
Unaoga vizuri
Ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ukisikia hayya ala swala, hayya ala fala, tuje katika kusali, tuje katika kufaulu, tunakimbia. Malizia.
na acheni biashara,
Tunaambiwa hata kama ulikuwa unauza, wachana na biashara. Ndio ukienda sehemu Waislamu wako wanafunga hizo maduka. Hata kama ulikuwa na 200,000 unataka kununua, nakwambia gojea, Ijumaa imesimama, wacha nikimbie, nikisali, nikirudi. Kama utanisubiri sawa, kama hautasubiri ahlan wa sahlan, haikuwa riziki yangu.
enda tununue mahali ingine.
Malizia.
Kufanya hivyo ni bora kwenu ikiwa mnajua.
Kufanya hivyo.
Hivi basi fanyeni.
Malizia chini.
Na itakapokwisha sala,
Na ikimalizika kusali, mmemaliza kusali,
tawanyikeni katika ardhi,
mwende katika ardhi ya Mungu.
mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Unasikia, sisi tukimaliza sala tunatoka tunaenda kufanya kazi, si ati tunapumzika. Hapana, wewe utapumzika bila pesa kwa mfuko. Sisi tukimaliza tunaenda kufanya kazi Ijumaa, na Ijumaa tunaswali sala tano, na kila siku.
Unaenda kufanya kazi,
Hata leo tumetoka, leo ni Tuesday, tumetoka kwa msikiti na bado saa 12 tunaenda kwa msikiti.
tunasali sala tano.
Kila siku tunaswali sala tano, lakini Ijumaa tumefanyiwa ni idi ndogo katika Waislamu. Ni siku ya kukusanya Waislamu wote na kujua inatolewa kitu inaitwa hutuba, na inajulikana katika mjitima wa Kiislamu kuna shida gani na yapi yametokea. Ni siku kubwa katika Uislamu.
Na sisi ni siku kubwa ni Saturday.
Sasa nyinyi Wakristo siku kubwa ni Saturday. Sasa nitolee katika vitabu wapi Saturday ni siku ya Wakristo katika Biblia?
Biblia, Saturday, siku ya ibada ni Saturday.
Ni Saturday, nitolee Saturday. Patie implemento hapo.
Leta
Nitolee hapo Saturday ni siku ya Wakristo, kwa sababu mimi Jumamosi naona ni ya watu wengine, sio ya Wakristo mimi. Saturday sio ya Wakristo. Mathayo 28:18, pigie fanusi yake.
Mathayo Mkilimanto
Imprimanto. Wewe fanya research zako, wewe ukipata Saturday ndio siku ya Wakristo, kwa sababu kuna wengine wanaenda Sunday.
ukipata leta
Sasa hawa wanaenda Sunday nao watakuwa wametoa wapi? Kama yako wewe unasema yako itakuwa ni hiyo. Sikiza habari.
Mathayo
28:18, pigie fafanuzi yake pale chini.
28:18 inasema mambo ni ya Mathayo
Hapo chini. Fafanuzi yake vizuri mambo ya Sabato. Angalia hii kwanza, alafu utafute hiyo yako. Utanipatia tu hiyo yako. Angalia hii. Biblia inasema Sabato ilikuwa ni siku ya kina nani?
28:1.
Hapa 28:1.
Sabato ilikuwa siku ya kupumzika
Sabato ilikuwa ni siku ya kupumzika. Hiyo Sabato ilikuwa ni ya nani?
ya Wayahudi, ya Wayahudi, si ya Waafrika wala si ya Wakristo.
Unasikia? Sio ya Wakristo. Ilikuwa ni ya Wayahudi. Sasa wewe nitolee hapa kwa Biblia, Jumamosi ni siku ya Wakristo kupumzika.
Ni siku ya Wakristo,
Mimi nimepata kwa Biblia ya Imprimatur ya Katoliki kuwa Sabato ambayo ilikuwa ni siku ya saba, hiyo Sabato ilikuwa ni siku ya kupumzika tena ya Wayahudi, kwa sababu walikuwa wanafanyishwa kazi kubwa sana hapa Misri, Afrika, na mtu anaitwa Farao.
ya Wayahudi.
Wacha nikutolee.
Haya, piga piga research zako, siwe na wasiwasi, pumzika hapo.
Basi kaa hapo na Biblia tunakutafuta. Tunasoma na Biblia yetu, kaa hapo.
Pumzika tu hapo, piga piga research zako. Wewe ukipata tu nipatie, maanake hapa ni elimu.
Toa
Karibu kaka, karibu kaka. Haya, bismillah. Wewe swali imepatikana ingine? Njoo basi. Njoo basi hapa. Njoo basi hapa. Sasa saa hii huwezi ulizia huko kando. Huko huwezi ulizia kando.
woga, acha woga, acha woga bana.
Nafasi ni hapa, usiwe na uoga.
Wewe
Nafasi ndio hii hapa. Kuja.
Mtoto hana shida, kuja naye hapa, hakuna shida.
Usirudishe hata mtoto uoga.
Karibia hapa sasa. Maana hapa sasa ni maandiko.
Hata mtoto atakushangaa, kumbe baba anakuanga mwoga.
Karibia. Uulize hiyo swali. Si unaona huyu ameuliza na ameingia library kidogo na hakuna shida because we need to learn. Sasa karibia. Usiwe na nini. Acha uulize swali yake hapa moja. Karibia hapa. Wacha kwanza tumalize hii. Acha tumalize hii kwanza. Acha tumalize hii.
Oh, hii sawa. Haya.
Aya, mimi wananiita Salim. Wewe wanakuita nani?
Felix,
Felix, asante sana. Muislamu au Mkristo?
Mkristo.
Asante, mimi Muislamu. Je, swali ungependa kuwauliza Waislamu ni gani?
Nataka kuwauliza ya kwamba umesema hii siku ilikuwa ya Wayahudi ya kupumzika.
Naam. Sio sisi.
Biblia ndio imesema.
Ya, Biblia ndio imesema.
Rudia, ni Biblia ndio imeandikwa ikasema hivyo, sio sisi.
Sisi hatusemangi.
Kazi yetu tumenukuu, tumesoma kilichoandikwa.
Angalia hapa. Ni commentary ya Biblia.
Commentary ya Biblia ya Roman Catholic ambao ni waasisi wa Ukristo wanasemaje?
Angalia. Sabato ilikuwa siku ya kupumzika ya Wayahudi.
Unasikia? Unasikia ndio inasema, sio sisi. Ni hii Biblia.
Sasa hawa Wayahudi ni wakina nani sasa?
Wayahudi ni watoto wa nabii Yakubu.
Wa Yakobo.
Yakubu alizaa watoto 12. Hao ndio Mayahudi, wanatokana pale, wanaitwa wana wa Israeli au kwa jina lingine Mayahudi.
Kumaanisha sisi sasa si Wayahudi.
Mimi ni Mkikuyu na wewe labda Mluya. Sasa wewe utakuwaje Myahudi?
Na sisi ni Waafrika.
My friend, si hata kama hapa kuna ofisa wa immigration atakuchukua kwa sababu uko Kenya kimakosa. Kenya, kabila za Kenya ni 42, 43 tuliongezwa hawa nani Ashona juzi ni 43 tribe za Kenya.
Kina Ashona juzi
Tribe za Waisraeli ni kabila 12, sisi hatuko pale bana.
12.
Tena kabila zao vyenye unasikia kuna Waluya, kuna Wakikuyu, kuna Wajaluo, na wao kabila zao zina majina.
Unajua hiyo Wayahudi walikuwa wanatumia kitambo, si ndio?
Unataka kuona hao majina yao?
Sio kitambo, mpaka saa hii wako. Wako tena wako vizuri sana, wanajulikana. 774 kitabu cha Ufunuo.
Angalia sasa
Ai, wewe unataka kujiingiza kwa kabila ingine na wewe haumo huko bana. Wewe kama ni Mlunje, wewe furahia na urunje wako.
hapa nilikosa kabila yangu.
Wacha kuenda kwa kabila ingine.
Hapo nilikosa kabila yangu.
Kama wewe ni Mkambondia, wewe kubali ni Mkambondia.
Wewe kubali.
Wacha kudandia kabila za watu.
Ni Mungu amekuweka hapa.
Mungu ndo amekuweka hapo.
Wewe.
Wewe 7:4, sikiza.
7:4 inasema, angalia hapo sasa. Ukipata kabila yako hapa uniambie nisimame. Sawa? Nisiseme tena.
Muonyeshe.
Inasema hivi. 7:4 inasema, nikasikia hesabu ya waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000, kabila ya Yuda, kabila ya Rubeni, kabila ya Gadi, kabila ya Asheri, kabila ya Naftali, kabila ya Manase, kabila ya Simeoni, kabila ya Lawi, kabila ya Isakari, kabila ya Zebuloni, kabila ya Yusufu, kabila ya Benjamini, mlango 12,000 wana wa Wayahudi.
Unasikia? Waisraeli ni kabila 12, sisi hatuko. Hakuna Kikuyu, hakuna Mjaluo, hakuna Kisii.
Hakuna Mluya, hakuna nani, hakuna nani.
Kwa sababu wao wako. Hata juzi wakati wameenda wakachukua ardhi ya wenyewe pale Palestine.
Kazi kwako
Kwa sababu waliingia pale 1948. Wakati wamechukua ile ardhi, wamesema, walitangaza juzi chini ya kiongozi mwingine anaitwa Netanyahu.
Netanyahu.
Alisema wale Wayahudi wako katika nchi zingine wakuje. Unaona? Wakatoka wengine walikuwa hapa Ethiopia wakaenda kwa sababu wanajua mlango yao. Wako wengine wako Morocco wanaenda kwa sababu wanajua mlango yao. Ukienda kule unasimamishwa. Ehe, wewe ni Myahudi, wewe kabila gani? Ehe, umetokana mlango gani? Inaangaliwa. Wewe ukienda kule ati mimi ni Myahudi, wewe unatokana wapi? Ati Mluya. Wapi? Kenya. Wewe rudi kwenu unadipotiwa.
Wewe.
Wewe enda kwa nchi za wenyewe. Ni kama Uganda wana kabila zao. Ukienda Tanzania wana kabila zao karibu 100 na kitu. Hapa Tanzania hapa wako na kabila 100 na kitu. Hapa Kenya tuko 43.
Na swali lingine, mbona mkienda kwa msikiti huwa mnahubiri mkinama mkipiga magoti chini hivi?
Oh, lete. Tunahubiri.
Asante. Kwa nini tukienda kwa msikiti tunapeleka uso chini, tukiongea, tukihubiri tunapeleka uso chini? Ni kwa sababu tumeamrishwa Qur'ani 22:77. Muonyeshe aone ni kwa nini tunafanya hivyo na sababu yake ni gani.
22 77 inasema, angalia hapo baba.
Muonyeshe. Nataka uone ni kwa nini tunafanya.
Uliwahi kusoma Qur'ani? Hii ndio Qur'ani eh? Hii ndio Qur'ani, ni tafsiri.
Yes.
Muonyeshe.
Enyi mlioamini, salini, rukuuni,
Enyi mlioamini, salini. Tunaambiwa wakati tunasali tuna rukuu, kurukuu na rukuu namna hivi, au wanaita karaka kwa Kiaramaik, wanaita karaka, si tunaita rukuu.
rukuuni na sujuduni.
Na sujuduni, tunasujudu namna hivi, tunapeleka paji la uso mpaka chini namna hivi, tunasujudu.
Mshukuruni Mola wenu
Tunaambiwa hapo tunaposujudu ndio tunamwabudu Mola wetu.
na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Nafanyeni mema ili tupate kufaulu. Wakati tunasujudu ndio tunafaulu, tunamwabudu Mwenyezi Mungu. So tunafanya hivyo kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu na sio sisi. Mpaka mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo, na sisi ni wafuasi wake, lazima tufanye hivyo. 29 48 29 Qur'an, 29 Qur'an.
48 29 48. Angalia hapo baba.
Hii ni nini sasa? Hii suzu, hii ni sasa ni
Hii ni juzuu ya 26.
Ni juzuu ya 26.
hii ni kitabu gani kwa Ukristo?
Hii hakuna, hii ni Qur'an ya Waislamu. Wewe umeniuliza Waislamu, Biblia ndio hii huku kando, na kwa Biblia nitakuja baadaye, kwa sababu kwanza umeniuliza nyinyi Waislamu, so huwezi kuniuliza nyinyi Waislamu ni kukimbilia kwa Biblia, itakuwa hiyo sielewi, kwa sababu umeniuliza nyinyi Waislamu.
Kitabu ya Ukristo iko hapa, si kwa Biblia huko. Wewe, hizi ni kitabu ya Bana.
Kwanza nikuonyeshe sisi Waislamu, ukitaka kwa Biblia nitakuonyesha 48 29 Qur'an.
Sawa. 29 inasema
Naam.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Asante. Asante. Asante.
Utawaona wakiinama
Utawaona Waislamu wakiinama kwa kurukuu namna hivi, na tunasujudu pamoja Waislamu.
kwa kurukuu na kusujudu pamoja,
Hakuna governor ama president ama waziri ataingia kwa msikiti akose kusujudu, kwa sababu tunasujudu pamoja. Kwa nini tunasujudu pamoja? Malizia chini.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu
Tunatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu.
na radhi yake.
Malizia.
Alama zao zi katika nyuso zao
Alama zao zi katika nyuso zao. Kwa nini?
kwa taathira na athari ya kusujudu.
Unaona, ukisujudu sana kuna alama inatokeanga hapa, kwa sababu unaguzisha chini kila wakati. Alama zao zi katika nyuso zao kwa taathira, athari ya kusujudu. Malizia.
Huu ndio mfano wao katika Taurati
Sikiza, huu ndio mfano wa Waislamu katika Taurati iliyopatiwa Nabii Musa alayhi salam.
na mfano wao katika Injili.
Na ndio mfano wao katika Injili iliyopatiwa Nabii Isa ibn Maryam.
Umetajwa hivi.
Umetajwa hivi. Tukiangalia katika Kumbukumbu la Taurati, sio Taurati, Taurati hatuna sasa, ni ile imekumbuka kumbukwa kidogo, Kutoka 34:8.
Taurati, kumbuka la Taurati.
Sikiza Musa anasemaje? Sasa si ulikuwa unataka Biblia, sasa ndio hiyo sasa.
Ye mambo ni ya kutoka, hiyo sio ya kuingia, ni ya kutoka. Ye 34:8 inasema tumeambiwa huu ndio mfano wao katika Taurati na mfano wao katika Injili.
34:8. Angalia pia 34:8 kitabu cha Kutoka.
34:8 mambo ni ya kutoka.
Naam.
Haya,
Najua ule karibu labda amemaliza research zake. Nataka huyu akimaliza naye akuje tumalizane.
ako tayari, amepata majibu nafikiri. Nafikiri amepata majibu.
34:8 Kutoka.
Angalia hapo sasa. Musa akafanya haraka,
Musa. Unasikia Musa akafanya karaka. Karaka ndio hii. Kuinama na hivi. Musa akainamisha.
akainamisha kichwa chake
Hii ndio kichwa hii. Musa akainamisha kichwa chake.
hata nchi,
Hii ndio nchi. Ukisikia hata nchi, maana yake akainamisha kichwa chake hata nchi.
akasujudu
Sikiza, akasujudu. Maana yake Musa akiongea na Mungu anapeleka uso wake mpaka chini.
chini.
Na ndio wewe ukaniuliza kwa nini nyinyi Waislamu huwa mnafanya hivi.
Hiyo ni Biblia, sio Qur'an.
Tunafanya hivi kwa sababu manabii wetu kama Nabii Musa ni Muislamu ndugu yetu alikuwa akifanya hivyo. Tunafanya maanake tunawaiga manabii kwa sababu manabii walitumwa na Mungu, wanaleta ujumbe wa Mungu. Yoshua walikuwa na Musa. Anasemaje Yoshua 7:12 Yoshua
7:12 mambo ya Yoshua
5:14.
5:14.
Yoshua.
Ayubu, Zaburi.
Yoshua yuko huko nyuma tu, ukitoka vitabu vya Musa zile wanasema 5, Yoshua ako hapo hapo. Ukitoka Kumbukumbu la Kutoka, Kumbukumbu unakuja Yoshua.
Nataka umuonyeshe huyu
Ataona sahihi. Yoshua 5:12 inasema, angalia hapo.
Yoshua 5:14. Nataka aone na macho yake. Semeseme ati kwa nini mnafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu manabii wanafanya. 14 ama 12 nianzie.
Ndipo ile maana
Yoshua
5:12 5:14 14 bana.
5:14.
Akasema, lakini nimekuja sasa ni amiri wa jeshi la Bwana.
Niwe amiri ya jeshi la Bwana. Asante.
Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi,
Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi.
naye akasujudu.
Unasikia, Yoshua akapomoka kiusouso, hii ndio uso, hii ndio uso. Kiusouso hata nchi akasujudu. Because kupomoka, unaporomoka kiusouso mpaka nchi akasujudu. Kusujudu unapeleka uso chini.
Akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake?
Sikiza, anauliza sasa, Mungu ananiambiaje kwa sababu nimepeleka uso wangu mpaka chini?
Huyu amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu.
Kwa nini? Malizia.
Yoshua akafanya vivyo hivyo.
Na ndio unaona msikitini tukienda tunatoa viatu, tunasujudu bila viatu.
Tunavua viatu
Yoshua alifanya kosa moja, kasujudu na viatu, kaambiwa vivue hivyo viatu, toa kwa miguu, kwa sababu hiyo sehemu unaongea na Mola wako aliyeumba mbingu saba na ardhi saba, aliyeumba kila kitu unakiona na usichokiona, yeye ndiye ameumba.
avue.
So unapomwabudu lazima you humble yourself, unapeleka uso chini.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Kabla hujaelewa, alipokuja Yesu, Yesu naye anasemaje? 4:10 kitabu cha Mathayo.
4:10 Mathayo inasema hapo ni Mathayo.
Hujaelewa bado, ndio nataka nimalizie kwa Yesu, kwa sababu wengine wanasemanga hizo ni vitabu vya zamani. Kitabu mpya inasemaje? Sikiza habari 4:10 Mathayo, Yesu alipokuja.
4:10 Mathayo inasema, angalia hapo, ndio hii 4:10.
Na umuonyeshe Yesu naye anasemaje.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa,
Nenda zako shetani, kwa sababu ni kitu kimeandikwa,
msujudie Bwana Mungu wako,
msujudie Bwana Mungu wako.
umwabudu yeye peke yake.
Yesu anasema msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Peke yake.
So Yesu anaamrisha watu wamsujudie Mungu. Sasa kabla tujamaliza, Biblia nayo inaamrishaje? 22:9 Ufunuo Yohana.
22:9 Ufunuo. Babu huyu atachanganyikiwa mapema leo.
Pole pole ndio aende asome.
Haya.
Unajua hapa tunawafungua watu ili mtu aelewe, na akitaka kusilimu milango iko wazi.
Sa na tulazimishi mtu. 22:9.
9
Angalia sasa Biblia inakuamrisha nini?
22:9 Ufunuo Yohana.
Hii unajua Biblia ni mpya. Inasema hivi, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki,
Naye akaniambia, mimi na wandugu zako na wawale na kila mtu anayeshika maneno ya kitabu hiki
msujudie Mungu.
mumsujudie Mungu. So kama wewe unasema unafuata maneno ya kitabu hicho, unaambiwa umsujudie Mungu, upeleke uso wako chini. Saa hii unaweza ona hii uso ni mzuri sana, hautapeleka chini kwa ajili ya Mungu, lakini ukikufa na mimi nikikufa, hii uso itakuliwa na mchwa, itaoza.
Na mchwa
Na Mungu anakuambia umsujudie ili kumrespect Mungu na kumwabudu Mungu, kwa sababu wewe hauabudu Mungu unavyotaka wewe, unaabudu Mungu anavyotaka Mungu. Ni kama Kenya. Saa hii wewe uko na pesa yako, ukaenda ukanunua gari na pesa yako. Hauwezi kuendesha gari unavyotaka wewe, pesa ni yako, gari ni yako, lakini hauwezi kuendesha unavyotaka wewe, utaendesha serikali inavyotaka. Na ndio unaona kuna watu wamewekwa barabarani wanaitwa traffic. Gari ni yako, pesa ni yako, lakini akikusimamisha unasimama. Anakuambia nipelekee hii gari kwa station, na unapeleka, na gari ni yako.
na unapeleka.
Kwa nini umefanya makosa barabarani? Unanielewa? Hivyo hivyo ndio Mungu amekuumba akakuweka duniani, lakini wewe hufanyi unavyotaka wewe, unafanya anavyotaka Mungu. Na ukifanya unavyotaka unaadhibiwa. Na ndio unaona serikali inaadhibu wale watu wanaotaka kufanya wanavyotaka.
Serikali inasema usirepu mtoto, wewe ukirepu unapelekwa Kamiti. Serikali inasema usiibe, wewe ukiiba wanakupeleka Kamiti. Serikali wanakuambia kama uko na gari usipite wrong side, ukipita wrong side wakikushika wanakupeleka Kamiti.
Ukiwa na pesa unatoka.
Ukiwa na pesa unatoka, kwa sababu kuna hongo hapa, lakini kwa Mungu hakuna hongo.
Huko mbele hakuna.
Kwa Mungu hakuna hongo sasa. Umeelewa eh?
Na wala hakuna lawyer huko.
Sasa kama umeelewa, karibu katika Uislamu. Qur'an 3:19. Manake kazi yetu ni kukuita katika Uislamu na kukuonyesha haki mahali ilipo. 3:19 Qur'an.
3:10 kabla hujaenda huko.
Ndio unaenda hivyo, sikiza. Manake ukikosa kuwa Muislamu ni hiari yako wewe, uko mbele kuna hatari.
Utaenda na hiyo.
Sikiza 3:19, nataka umuonyeshe.
Naambiwa ukweli. Angalia hapa. Bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unaambiwa bila shaka, bila wasiwasi, dini ya ukweli mbele ya Mungu ni Uislamu. Na je, ukienda na dini nyingine ambayo sio ya Uislamu, Mungu ataikubali? 3:84 Qur'an, muonyeshe.
Angalia hapa. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Dini. Dini. Unasikia wewe ukienda kwa Mungu ati uko na dini nyingine ambayo sio ya Uislamu, unawekwa jikoni. Na sio kwa jiko kwenda kuchukua chips. Hapana, ni kuungua.
Kutokota. Ni kutokota.
Ni kuungua. Na sio vizuri uungue wakati Mungu amekuumba, lakini Mungu amempatia mwanadamu choice. Hajamlazimisha. Mungu angependa angetulazimisha, lakini Mungu amewapatia wanadamu choice. Na ndio unaona kama wewe unataka kuvuta bangi ni choice yako, unaanza kuvuta peke yako. Unataka kulewa unalewa. Unaona? Lakini Mungu amepatia binadamu choice. Ukitaka kuwa wewe ni mtu ambaye unafanya ukahaba, wewe unafanya, lakini mwisho kuna matokeo yake.
Malipo yuko.
Malipo iko. Kama wewe unatuzoea kunywa pombe, utakatika maini. Ama una uwezo, una habari maini inaishanga.
Bure tu.
Watu wale wanazoea pombe, maini inaisha, inafika saizi hii. Mpata wewe ukivuta sigara, wewe vuta tu, wewe unatoa moshi kama train. Moshi inatokea huku kwa mapua kama train.
Wewe toa tu
Ukivuta sigara sana tena wanakuambia sigara inaleta kansa.
tena umeandikiwa kwa paka.
Alafu hiyo mapafu yako inakuwa ukifika miaka ingine unashindwa kupumua kwa sababu mapafu imejaa ile moshi. Pafu yenyewe ikifanywa hivi inatoka ile nini, inaanguka anguka chini. Unajiharibu mwili yako. So kuwa Muislamu, okoa nafsi yako na moto wa Jahannam. Karibu.
Sawa, nimesikia.
Umesikia?
Umesikia?
Haya, karibu kwa Uislamu. Wacha kaka arudi tusikie naye.
Huyu amepata andiko kabisa.
Naam.
Tuone leo.
Aha.
Soma Kutoka 20.
Kutoka 20. Biblia lete tu.
Kitu hiyo.
Si mimi naona 20 ngapi?
Tunataka tuende tu pale pale, chukua ile yako.
Tunaenda pole pole. Oh, unataka hiyo.
Hakuna. Oh, hutaki nisome hiyo?
Na unakumbuka swali? Swali ilikuwa wewe wa Kristo mnasema siku ya kupumzika ama siku ya kuabudu wa Kristo mnasema ni Jumamosi. Wewe ndio ulisema, sio Jumapili. Maana yake watu wa Jumapili poleni sana.
Kutoka ngapi ngapi?
Sasa tukatafuta wapi inasema Wakristo waende kanisani Jumamosi.
20 kuanzia 8.
28 Kutoka.
Mambo ni ya Kutoka 28 inasema.
Safiri.
Huyu amejikaanga mwenyewe. Inasema hivi. Ikumbuke, ikumbuke siku ya Sabato.
Malizia.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Asante.
Siku sita, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
Naam.
Ngoja kidogo sasa. Siku ya saba, ngoja. Mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao, mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya mlango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Ndio hiyo.
Angalia kwanza, hata kabla sijaenda kwa Wakristo. Hapa hakuna mahali imesema siku ya saba ufanye ibada. Hebu rudia hiyo aya yote.
Hii ni starehe bwana.
Rudia hiyo aya yote. Wewe ukifuata ibada, kuja usiende mahali, hebu karibia hapa. Unajua tunafundishana. Mimi nilikuonyesha Sabato ilikuwa ni ya Wayahudi ya kupumzika.
Si ya Wayahudi, ya Wakristo.
Sawa. Sasa wewe umesema ni ya Wakristo.
Wayahudi ni Kristo.
Wayahudi ni Kristo. Hata sitaenda huko, sitaki kupeleka huko. Hii 20 wapi inasema mfanye ibada katika hiyo aya? Rudia.
Rudia.
Rudia 21.
Haya. 28. Ikumbuke, Hapa ni kukumbuka ujue.
Somee vizuri tusikie.
Hakuna chochote umeambiwa ufanye, ni kukumbuka tu kulikuwa na siku. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga.
Wewe ukiona mahali ufanye ibada siku ya hiyo ya Saturday usimame hapo. Mahali inasema ufanye ibada usimame hapo.
Sawa sawa.
Kwa sababu yeye amesema ni siku ya kufanya ibada na tumepata ni siku ya watu kupumzika. Sasa mtu akipumzika kufanya ibada ni kazi.
Tunaendelea baba, usio na sasa.
Si unapumzika kazi yako,
Ay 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 ay.
Ukipumzika kazi huwezi kwenda kufanya ibada.
alafu unaabudu Mungu.
Kuabudu Mungu ni kazi.
Ay wewe, si ni vitendo.
Ibada ni kazi. Kazi ni
Ukumbuke wapi?
Ni kukumbuka siku.
ukumbuke siku ya Sabato. Ukumbuke siku ya Sabato ni siku ya kupumzika. Tulia, usiingie watu wa nje.
Ndio nataka
Tulia hapa, tulia hapa. Tulia hapa. Wala sina shida. Tulia hapa. Kwanza, hakuna mahali inasema watu wafanye ibada siku ya Sabato, yani Saturday. Na ndio unaona kuna Wakristo wanaenda Sunday, kwa sababu there is no any specific day katika Biblia inasema ufanye ibada siku hiyo. Wasabato Kenya hata wajafika elfu, ni elfu ndogo sana.
Ilikuwa siku ya saba.
Siku ya saba umesema ni Saturday.
Yeah.
Watu wengine wanaenda Sunday kwa sababu hakuna Biblia mahali inasema ni siku fulani ndio uabudu.
Hiyo ni siku ya kwanza.
Hii hebu nitolee mahali inasema Sabato ni siku ya ibada, kwa sababu mimi 28:1 nipigie fanusi yake ni siku ya kupumzika.
kutoka
Mathayo ni siku ya kupumzika.
28.
Kupumzika, nini, kuabudu Mungu.
Kuabudu Mungu ni kazi, kwa sababu mimi naamka naenda nafanya ibada.
Unaacha kazi yako, unafanya kazi ya Mungu.
Nipatie ni wapi ni kufanya ibada, nitolee.
Hebu toa ni siku ya
Hiyo ni ya
Si ndio
ibada.
kufanya ibada. Kwa sababu angalia mimi na kuonyesha ni ya kufanya starehe.
kupumzika?
Msomee na umuonyeshe.
Starehe gani?
Wewe mwanadamu anafanya starehe gani?
Muonyeshe, muonyeshe tu. Nataka tuende polepole. Asije akachemka hapa.
Na Mungu ya kustarehe sio Mungu wa kweli.
Hakuna shida. Wewe muonyeshe 28:1.
Mungu hachoki bana. Inasema hivi, Sabato
Sabato. Sabato
ilikuwa siku ya kupumzika, siku ya kupumzika ya Wayahudi.
ya nani? Ya nani? Asante, tumepata ni siku ya kupumzika, sio siku ya ibada. Nitolee Sabato ni siku ya ibada.
Ni siku ya ibada.
Mimi siendelei, nitolee.
Ni siku ya kupumzika kazi yako.
Sijasema kupumzika, tuende vizuri ili
Usiongeze Biblia.
Ona,
tuelewane. Kuna mahali popote inasema Sabato ni siku ya ibada?
si Korani yenu ulisoma siku ya kupumzika kwenyu.
Haijasema kupumzika. Qur'ani 62:9. Wewe usichanganye, sisi tunapumzika wapi? Kwalia hapa, mbona unaenda mbali? Karibia hapa.
69.
Hakuna mahali imesema mambo ya kupumzika.
Ai.
Sisi tunaenda kufanya ibada na tunafanya kazi. Hakuna mahali tumeambiwa kupumzika, kwa sababu ibada ni kazi. Wewe unadhani ibada sio kazi? Wewe unaenda unatawadha, unachukua maji, unabeba, unaenda unatawadha, ni kazi. Alafu ukienda ukimaliza kutawadha, unapeleka uso chini, unainuka, hiyo ni kazi.
Ndio.
Tunafanya hiyo kazi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sisi hatujaambiwa kupumzika. Sikiza Qur'ani.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Enyi mlioamini.
Kufanya hivi ni bora kwenu.
Na acheni biashara, manake tulikuwa tunafanya biashara, tunaacha.
Hata sisi tunaacha kazi yetu.
Tulia, huyo utanipatia. Tunaacha biashara ndio tunaenda kufanyaje malizia?
Utatupatia kwa Biblia. Acheni biashara, kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni. Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu.
Muende. Sisi kazi ikiisha, hata ukienda pale Isili mahali Waislamu wako wengi, wanafunga duka, wanaabudu, wakimaliza tu wanarudi kazi.
Wanarudi tena kazi.
Hakuna siku tumeambiwa tupumzike.
Hakuna siku ya kupumzika.
Wewe kama unataka kupumzika, enda vacation. Vacation, tafuta pesa, weka kwa mfuko. Sasa wewe fanya hivi, tutolee wapi Jumamosi ndio siku ya Wakristo ya kuabudu, ndio tuone hao Wakristo wa Jumapili wamepotea.
Nenda Mombasa beach.
Tutolee kwa Biblia, kwa sababu pia watu wa Jumapili wanasoma hii Biblia. Sasa wapi kwa Biblia inasema siku ya Jumamosi ndio siku ya kufanya ibada, ili tuone hawa Wakristo wa Jumapili wamepotea.
Si ndio hii kutoka
Hii haijasema ibada, hii imesema kupumzika.
Na walikuwa wamepewa Wayahudi. Tumeona hakuna mahali wa Kristo wameambiwa wao wafanye hiyo wapumzike.
Na hufai kutoka kwa nyumba hata siku hiyo.
Wapumzike, wanaacha kazi yao, wanafanya kazi ya Mungu.
Wapi imeandikwa wafanye kazi ya Mungu?
Imeandikwa wapi?
Basi nitolee.
Hii imeandikwa hapa.
Haya, wapi wafanye kazi ya Mungu? Tutolee.
Toa.
Ah, nionyeshe.
Si ndio hii?
Wapi wafanye kazi ya Mungu?
Tukumbuke Jumatatu iliyopita ni siku.
Ngoja Ali, tulia nimalizane na huyu.
Wewe namna gani baba?
Wacha naye.
Kutoka 28.
Inasemaje? Wapi inasema mfanye ibada?
Tunakumbuka hiyo siku. Ilikuwa siku ya pumziko ya Kristo.
Ngoja kwanza. Ngoja. Sisi tunakumbuka hapa Kenya 6 Kapenguria. Tulia, nataka ukae hapa. Kukumbuka ni tofauti na kufanya ibada. Sisi tunakumbuka hapa Kenya 6 Kapenguria. Sawa?
Si hata nyinyi mnakumbuka hiyo siku ya Ijumaa mnaenda.
Sisi hatukumbuki siku ya Ijumaa.
Si tunafanya ibada.
Hapana, siku ya Ijumaa tumeambiwa tufanye ibada.
Ibada. Kiswahili shida.
Si hata sisi tunaenda kanisa kufanya ibada.
Nani aliwaambia muende Sabato kufanya ibada kanisani? Imeandikwa wapi?
Si ni ameandikwa hapa, tuache kazi yetu.
Ah, nisomee we mwenyewe, nisomee mwenyewe.
Soma mdomo yako.
Nisomee mwenyewe tuone, si watu wanajua Kiswahili.
Soma na maneno yako.
Wapi imesema siku ya Sabato ndio muende kuabudu? Nitolee hapo. We soma mwenyewe, hata huyu asome mwalimu wangu, we soma.
Ndio hii.
Haya. Na ukifika hapo kufanya ibada usimame.
Hakuna kuibada hapa.
Ah, kumbe hakuna ibada.
Oh, kumbe hakuna wacha
Bas, sasa huwezi ongeza kitu ambao hakuna. Kama hakuna ibada we
Ni siku ya kupumzika, unafanya kazi ya Mungu.
so, haya wapi goja goja.
Ndio maana imeandikwa upumzike, ukumbuke hiyo siku.
Goja, goja, haya sawa. Kama ibada hakuna, wapi imeandikwa hiyo siku ya Sabato Jumamosi ufanye kazi ya Mungu? Nitolee.
Si imeandikwa hapa?
Haya, soma.
toa.
Si usome hao wasikie.
Somea watu wanataka kujua bana.
Sitaki mtu mwingine asome, wewe ndio nataka usome.
Imeandikwa hapa, tukumbuke hiyo siku na tuache kazi yetu tufanye kazi ya Mungu.
Haya, soma. Hiyo kazi mfanye kazi ya Mungu, soma.
Toa. Somea watu wasikie.
Somea hawa watu wasikie.
Tuache kazi yetu.
Hiyo imesema tu, goja, hiyo imesema Jatelo, angalia.
Telo.
Tukiacha kazi yetu tunafanya kazi ya Mungu, kazi ya nani tena?
Wapi imesema mfanye kazi ya Mungu hiyo siku? Usiongeze. Unajua hawa watu, angalia, angalia.
Wameandika hapa tuache kazi yetu.
Haya sawa, haya sawa. Ni sawa kueleza. Ah, sawa. Hakuna shida.
Kumbe hata.
Usiende Jatelo tena, umehepa
Njoo hapa simama hapa. Leo tunakutaka hata tuongee na Wakristo wengine ni wewe.
Jatelo, kitu ya kwanza usiwahi ongeza Biblia. Hii ndio tumepata Shakahola.
Sijaongeza.
Wewe umesema hiyo siku mnapumzika, mnafanya kazi ya Mungu.
Na tunaacha kazi yetu.
Nikakuuliza imeandikwa wapi mfanye kazi ya Mungu? Kwa Biblia kuanzia sio sababu,
Kwa sababu
Usilete maoni.
kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo kuna sehemu imeandikwa ili tusilete Shakahola iko.
tumeambiwa tuache kazi yetu, ndio maana sasa tunafanya kazi ya Mungu sasa.
Wapi imeandikwa mfanye kazi ya Mungu
Kazi ya Mungu.
Kwa sababu tuliambiwa hiyo siku ilikuwa siku ya Sabato na Mwenyezi Mungu alipumzika hiyo siku.
Jumamosi?
Sasa tunakumbuka
Mwenyezi Mungu apumzike. Mwenyezi Mungu apumzike.
Ah, wacha. Jatelo, fanya hivi.
Ah, sawa.
Ngoja pumzika hapa. Hebu jaribu usome sana. Ndio unaona kuna Wakristo wanaenda Sunday. Kwa sababu Biblia haina siku ilisema.
Sunday ilikuwa siku ya kwanza.
Goja, hakuna mahali Biblia imesema siku fulani uabudu. Ndio ukaona wengine wametafuta wakaenda Sunday, ambao ndio Wakristo wengi. Wakristo wachache ambao ni SDA, imeanzishwa na mwanamke mmoja akiitwa Ellen G. White. Hapa Michigan, headquarter yao iko hapa Michigan, America. Huyo ndiye alidanganya watu dunia inaisha. Alipoona dunia haikuisha katika ile mwaka aliyotabiri wakiwa na Mike Miller, akadanganya watu sasa wawe wanasema Jumamosi ndio siku ya ibada, lakini kwa maandiko hakuna.
Iko.
Lete.
Shika Biblia.
Mungu aliumba
Lete, sio kuumba. Wapi inasema ibada ni Jumamosi?
hiyo ilikuwa siku ya saba.
Sina shida, kuna mahali imeandikwa.
Sasa shida yako ni nini sasa?
Jumamosi.
Shida yangu nione mahali imeandikwa, kwa sababu shida yangu sitaki niwe kama Shakahola. Shakahola watu waliambiwa wafunge wakamuone Yesu, wakati hakuna mahali imeandikwa ufunge ukamuone Yesu. Kama wangeuliza hawangefunga. Sasa mimi nauliza nisiwe mjinga, ili nione na macho yangu hapa ndio imeandikwa, kwa sababu kuna Wakristo wengi hapa wa Jumapili pia na wao wanafaa basi wabadilike, wafuate Biblia, wakuje hiyo Jumamosi, lakini pia wao wanagojea hiyo andiko na hujawapatia. Na kesho wataenda Jumapili kwa sababu hawajaipata. Lakini wewe kwa sababu uko nayo ya watu waabudu Jumamosi, basi ungetupatia hapa, serikali itangaze, serikali ya Kenya watangaze Jumamosi hakuna kazi, wamebadilisha Jumamosi ndio ibada, Jumapili watu waende kazi. Kwa sababu serikali ya Kenya Jumamosi watu wanaenda kazi, wanatoka saa 7.
au saa 6.
Si ndio hii kutoka.
Wewe unampata. So serikali ya Kenya haijaiona hata hiyo andiko. Ndio inataka uwaonyeshe, ndio watangaze Jumamosi ndio siku ya ibada. Hata serikali utakuwa umeisaidia. Lete. Kwa sababu serikali wamepatiana siku ya Jumapili ndio hakuna kazi.
Umesaidia Wakenya wote.
Hata watu wa serikali hawaendi kazi siku ya Jumapili, lakini Jumamosi watu wa serikali wanaenda kazi. Lakini wewe kumbe uko na andiko na umeficha, na ingesaidia mpaka serikali. Lete hiyo andiko tusaidie serikali mpaka ya Kenya.
Kwanza wacha nikuulize, Mungu aliumba mbingu siku ngapi?
Hatuendi kwa Mungu kuumba. Siku ya ibada toa kwa Biblia. Sabbath clear. Kama huna sema sina.
Siku ya ibada ni Saturday.
Ngoja, haya sawa.
Siku ya saba.
Kama ni Saturday, haya pumzika hapa na hiyo Biblia.
Haya. Kaa, usiende naye, kaa, kaa hapa.
Usipatiane Biblia wewe, usipatiane Biblia. Hiyo Biblia ukae hapo ututolee hiyo mambo. Mahali ibada ni Sabato.
Tunakupatia dakika 50.
Nimekuongeza dakika nyingine 30 na usitupe Biblia.
Oh, kumbe ni 1 hour na kitu.
Ati
Kaa hapa.
Nimekuongeza 30 minutes nyingine, tutafutie siku ya ibada ni Jumamosi. Maanake tutatangaza na inafaa iwekwe kwa magazeti ili serikali ibadilishe ratiba ya nchi ya Kenya. Kwa sababu hata serikali inaonekana imechanganyikiwa, inapatia watu Sunday badala ipatiane Jumamosi.
Na wewe ukweli uko naye.
Sunday ni siku ya kwanza.
Ndio serikali iambiwa Sunday ni siku ya kwanza. Ulitoa wapi? Toa hapa. Ili tuambie serikali Sunday siku ya kwanza, tutafutie hapo, na Jumamosi ndio siku ya ibada. Tafuta nani mwingine ako na swali?
Iko lakini.
Tunakupatia nafasi.
Karibu.
Biblia leo ni yako. Kaa naye huko.
Hiyo ni yako hiyo, hiyo ni yako, tumekuachia kwanza ututolee.
Uko na Biblia mingi, wewe kaa naye huko.
Haya, karibu hapa kaka.
Njoo baba. Biblia kaa naye hapa. Na usiende na Biblia yote.
Au nadhani watu wa Jumapili hata walikuwa wamechukua karatasi bana. Tena walikuwa wamechukua karatasi waandike hiyo andiko, waende wakaulize mchungaji wao wa Jumapili. Wamwambie kwa nini we mchungaji unakataa tuende Jumamosi na iko andiko. Wanatafuta hata wao wa Jumapili usiwaone hivyo. Sasa leta ili usaidie mpaka wa Jumapili, sio iko kwa mdomo. Leta mpaka watu wa Jumapili wafaidike hapa. Wasiwe wanaenda Jumapili kwa sababu wakienda watakuwa wamepinga Biblia. Wanataka waende Jumamosi hiyo, lakini wametafuta wakakosa. Na mimi nilitafuta nikakosa. Sasa wewe ulipata, leta. Ama nikuletee macho nne? Ah, sawa, uko sawa eh? Aendelea. Mimi wananiita Salim, wewe?
Mimi naitwa Yohana.
Yohana. Asante sana. Mimi Muislamu, na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Yona.
Asante. Swali lete ya kwanza.
Maswali mbili kwenu tu. Wasomi, wasiosoma, watoto. Ukijibu ile, mimi naondoka. Naenda kuitisha kanzu kanipe sasa.
Hakuna shida, kazi sio lazima uvae.
Maswali ni mawili.
Sio lazima uvae.
Swali la kwanza,
Mwache kwanza, relax, aulize swali yake. Naam.
kanielezeni katika Korani, usome katika Korani sasa hivi. Wapi wamesema lazima uombe ukiangalia Maka? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili nataka unielezee Alexander, unamjua Korani anaitwa nani kwa Kiarabu?
Alexander, sijajua, labda unieleze.
Hey. Pato kama hujajua wewe sio Muislamu, na mimi nakuelezea swali. Sasa swali moja. Inasemekana Alexander ambaye ni kwa Kiarabu naisahau kitoko, alifuata jua paka akaona linatua kwenye tope. Tangu lini kiscientifically jua ikatua kwenye tope? Umejibu kajibu.
Tulia hapa. Unaenda wapi? Tulia
Niko
Unakimbia ya nini?
hapa.
hapa nawasikiza sababu sayansi hajawahi sema jua inatua kwenye tope.
Simama hapa. Usikimbie.
Tulia hapa.
Tuamini Mwenyezi Mungu
Bongo,
Tulia hapa.
hatuamini sayansi.
Tulia.
sawa, lakini jua haiwezi tua kwenye tope.
Sasa goja. Goja, kuwa mpole, tulia hapa.
Alafu katuelezee,
Wewe hujui kuliko Mungu.
Utatutolea hiyo andiko. Goja, utatutolea hiyo andiko.
mimi nataka Quran 18 85 and 6.
Sisi kuwa mpole, kuwa mpole kwanza, tulia hapa. Tunataka tuanze ya kwanza, tukienda ya pili, ya tatu.
Mbona unababaika na umeuliza swali?
Mbona unakuwa na wasiwasi na nini?
Niko sawa.
Simama basi, naona unatetemeka.
Niko sawa. Niko sawa.
Usitetemeke, usitetemeke.
Niko sawa.
Usika hapo.
Sasa mimi niko sawa.
Wakristo wasikucheke, unatetemeka.
Goja.
Wacheke nini? Ni swali nataka waambie hao wajue.
Wanakucheka sababu unatetemeka. Haya, tulia sasa.
Wapi sasa?
Tulia kwanza.
Sawa, tulia sasa.
Umeuliza swali, ni wapi tunaambiwa tuelekeze uso wetu huko?
Aha. Na nataka iandikwe Maka.
Sawa eh? Tunataka iandikwe Maka.
Hivyo hivyo.
Tulia kwanza.
Nimetulia.
Tulia, uwe mpole.
Nimetulia mimi.
Tulia kwanza. 12 kitabu cha Kutoka.
Mambo ni ya Kutoka 12.
Inanitoka 12
Sijali baba, itapatikana.
mahali Mungu atapachagua jina lake apaweke. Kumbukumbu 12 ngapi?
Kumbukumbu la Taurati 12:5 ama 5:12.
Na nitoka kidogo. Niangalie 12:5 kwanza.
12:5.
Tuanze 5. Nampeleka polepole wala usiwe na wasiwasi. 12:5. Kumbukumbu ikikosa tunaenda kwa nini Kutoka.
Sio hapo.
Kumbukumbu.
Kutoka 12. Hii ni Yoshua huko wewe.
Sorry. Joshua 12:5 ya.
Kumbukumbu. Huyu kijana mzuri tena, na maswali yake mazuri sana.
Nzuri sana swali yake nzuri.
Wala hana wasiwasi. Tamuona kama atani.
Lakini mwambie asitetemeke, anatetemeka hivi.
Asiwe na wasiwasi, ako sawa yeye.
Niko sawa mimi. Bora mjibu tu hawa ni sawa. Na kama maswali kata pia ndawapea.
Inasema hivi. Hakuna shida, hata ukileta 150 tunajibu tu.
Hiyo hiyo.
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
Nataka usikize, twende pole pole.
Nasikiza.
Mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu
Yes.
katika kabila zenu zote,
katika kabila zenu zote,
apaweke jina lake,
apaweke jina lake, maana ni makao yake.
maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo,
Kwanza, kitu ya kwanza, tuelekeze nyuso zetu hapo.
Nataka
Tulia, nakuja Maka.
utapewa.
Mbona una haraka?
sawa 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 sawa.
Mbona una haraka? Si unataka Maka?
Tuendelee, tuendelee.
Kuwa mpole. Apaweke jina lake hapo, elekezeni nyuso zenu hapo.
Hapo hapo.
Malizia.
Nawe uende huko.
Nawe na nyinyi tulia, kuwa hapa.
Sasa nilisema Korani.
Usipotee hapa, hakuna kupotea.
Unajua shida yako, unababaika.
Karibia hapa. Ali usisinanie naye.
Korani, nataka kusoma Korani.
Nataka nimjibu swali yake.
Soma Korani.
Kwanza tulia, ndio nakuja.
Mnaenda mbali, soma Korani.
Ngoja. Tumeambiwa tulia.
Biblia, soma Korani.
Si unataka jibu? Tumeambiwa mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu, elekeseni nyuso zenu hapo. Sasa wapi Mungu alichagua?
Alichagua wewe namna gani sasa?
Qur'ani 3:97, 96. Mbona usiwe na wasiwasi? We kuwa mpole. Wewe ukija kuuliza swali mimi nakujibu pole pole.
Tuendelee.
3.
96. Sikiza habari. Wapi hapo Mungu amechagua ndio tuelekeze nyuso zetu hapo. Tulia sasa. Na kama kuna mtu ana swali na anajiamini hapa, usiwe na wasiwasi.
Aje hapa.
3:60 wapi Mungu amepachagua?
Kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka.
Kwa yakini. So nyumba ambayo tulia,
Simesema Maka.
Amesema huko.
tulia, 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 tulia.
Nataka usome Maka.
Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Mimi nakupeleka pole pole.
Haya.
Usiwe na wasiwasi.
Sawa sawa.
Tumeambiwa hivi, mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu apaweke jina lake, maana ni makao yenu. Mwelekeze nyuso zenu wapi?
Jibu. Jibu.
Wewe ndio
Tulia. Unajua, angalia. Kwanza usije katika debate kama unataka kushindana.
Kushindana.
Umekuja kujifunza, sawa?
Kushindana.
Umeniuliza swali na nikakujibu na vitabu tena pole pole, na ikaonyeshana, tuonyeshane, tupeleke uso. Na mahali ambapo Mungu amepachagua tumeona ni Maka.
rutia.
Rudia na kama uko na swali karibia hapa. Nataka kudili na mtu mmoja, manake nidhamu kitu mzuri sana. Kama ulienda primary umefundwa nidhamu, mwalimu akiongea na huyu unatulia. Kama una swali njoo. Mahali tumepata nyumba ambayo Mungu ameichagua kwa ajili ya watu kufanya ibada iko wapi?
Sisoma pale.
Iko wapi?
Kulingana nini Maka na ichaandikwa hapo.
Atijaandikwa Maka, rudia.
Hii si ni Maka. Hii ni nini?
Tulia pole pole, usiwe na wasiwasi.
Hii ni nini?
Anzia 96,
Usiwe na wasiwasi.
Hii ni kwa yakini.
anzia 96 hapo.
Kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka.
Tumeambiwa iko wapi?
Maka.
Nyumba,
Unataka hiyo
Uliza,
ngoja. Tunataka
imeamurisha sasa muombe mkiangalia huko, hivyo ndio nataka.
kabisa.
Sawa. Tutoke hapo sasa.
Ngoja, tunaenda pole pole. Si umeuliza swali, huwezi sema tutoke tu hivi hivi.
tutoke hapa mpaka tufafanue.
Sawa, wewe. Haya, endelea.
Lazima ifafanuliwe vizuri. Tumepata Musa anaambiwa mahali Mungu atachagua apoweke jina, lazima hapo mahali muelekeze. Nimalizia Qur'ani kwanza. Usikie hiyo sio sehemu ipi?
Kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka yenye baraka na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote.
Tena pale kuna baraka tena kwa ajili ya walimwengu wote. Unani, sio kwa ajili ya Kikuyu ama Mjaluo, kwa ajili ya walimwengu wote. Kuna ulimwengu na walimwengu. Walimwengu ni wale wanaoishi katika ulimwengu. Unanipata vizuri? Si utikize hivi. Nataka nikupeleke tena pale kuna milima miwili, Safa na Marwa. Watu wanaenda pale wanafanya mpaka hija, wanazunguka 2:2 Isaya. Alafu utamaliza hii Qur'an. Usifunge kabisa Qur'an.
Nitajua.
2:2 Isaya. Wewe ukiuliza mimi nakupeleka pole pole.
Twende.
Wewe ndio usomi vitabu alafu soma vitabu bana.
Sikiza habari.
2:2 Isaia. Haya mambo ni ya Isaia 2:2.
Na wewe umemaliza hiyo Biblia? Ati
2:2 Isaya. Haraka haraka baba.
2:2 Isaya inasema, na itakuwa katika siku za mwisho,
Na itakuwa katika siku za mwisho,
milima ya nyumba ya Bwana
mlima wa nyumba ya Bwana
itawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote ndio hii, na mataifa yote watauendea makundi makundi.
Sikiza, tunaambiwa hapo kuna milima, alafu mataifa yote watauendea makundi makundi. Ndio unasikia kuna kundi ya Kenya, kuna kundi ya Tanzania, kuna kundi ya Uganda, wanaenda hija. Malizia 3:96 Qur'an. Os 96 malizia sasa.
3
Usiangalie saa, hauna saa. Unajua naona unaangalia hivi.
Sawa.
Tulia.
Unanichanganya.
Hakuna kuchanganywa, kaa hapa, kaa hapa vizuri.
Unachanganya watu hapa.
Karibia hapa Usiende mbali.
Niko sawa, niko sawa. Siendi mbali.
Paka kieleweke.
3:97. 3
96 umalizie aya uliokuwa ukisoma.
ya 3:96. Haya, angalia hapa. Inasema hivi kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka, yenye baraka nyingi na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote. Humo muna ishara nyingi zilizo wazi za kuonyesha utukufu wake na ukongwe wake. Miongoni mwao hizo ni mahali alipokuwa akisimama Nabii Ibrahimu, na anayeingia nchi hiyo anakuwa katika salama. Na Mwenyezi Mungu amewajibisha watu wafanye hija.
Usikiza? Acha ipite vizuri ndio upate vizuri. Kuna hija inafanywa pale, ndio nikakwambia kuna milima tunaenda tunazunguka, na ndio nasikia mpaka Isaya alitaja. Alafu nikuje kwa matope meupe na usiwe na wasiwasi.
Humo mna ishara zilizo wazi za kuonyesha utukufu wake na ukongwe wake. Miongoni mwao hizo ni mahali alipokuwa akisimama Nabii Ibrahimu, na anayeingia nchi hiyo anakuwa katika salama. Na Mwenyezi Mungu amewajibisha watu wafanye hija katika nyumba hiyo.
Tumeambiwa tufanye hija katika nyumba hiyo. Malizia.
Katika nyumba hiyo yule awezaye kufunga safari kwenda huko,
Sikiza, ule awezaye kufunga safari kwenda huko, na ndio Isaya anasema watauendea makundi makundi. Watu wanafunga safari kuuendea. Nipatie dunia nzima, wapi watu wanafunga safari kuenda makundi makundi?
wanaenda kundi makundi kwa mataifa.
Hamna, ni Maka. Wewe usaiona watu wakifunga ati kundi hapa Wakristo ati wanaenda Israeli, na wengine ati Tanzania wanaenda Israeli. Ulisikia wanaenda mwaka gani? Aya 18 Qur'ani aliyesema ni ngapi?
Hatukupatii kanzu, utasilimu na shati na suruali.
Wachana naye, hata silimu na sati na suruali.
Hatukupatii kanzu.
18 aliyosema Qur'ani sijui ngapi, anataka jua.
Soma Quran 1885 and 86. The sun sets in the black mud.
Hakuna shida, soma.
Nataka mnieleze pia kisayansi. Jua ndio inasonga ama nini inasonga?
Tutakueleza. Tutakueleza.
Is it orbit ama ni jua inaenda?
Usiwe na wasiwasi, ndio umefika kwenyewe.
Kisayansi sasa.
Tutakueleza hata kisayansi.
18 ngapi?
1885 and 86.
Na msirudi nyuma sana. Mimi nataka usonge hapa.
Usiende hivi.
Alafu pia
Mbona unakaa kama unataka kutoroka hivi?
Ngoja kwanza tumalize hii.
Usitoroke.
Wacha tumalize hii kwanza.
jibu hiyo.
18.
Kisayansi sasa pia.
Ngoja. Sisi hatuendi kisayansi, sisi tunaenda kwa maneno ya Mwenyezi Mungu.
18 Na tuone kama
Kwa sababu kisayansi, tukienda kwa kisayansi, hiyo ni ujinga ya wazungu waliotukosesha.
inaendaje kwa tope.
Tulia, kwa sababu wazungu walituambia sisi wanadamu kisayansi, sisi wa Afrika tumetokana na nyani.
Tumetoka kwa nyani. Sasa ni sayansi.
Tulikuwa tukisoma ati sisi wa Afrika ati tulikuja tukakatika mkia, tukakatika hivi tukasimama. Tulikuwa tunasoma primary. Wewe usiseme ni primary, tumesoma vitabu. Nani hawajasoma hiyo kitabu hapa? Tumesoma. Ndio nakwambia hatuwezi fuata mambo ya wazungu. Tulia sasa.
Vipi mwanadamu anatoka kwa nyani?
Turudi hapa. Tulia, rudi hapa.
Wewe namna gani bwana?
Rudi kwa Qur'ani, soma sasa. Mambo ya wazungu siwezi fuata kila jambo la wazungu.
18.
Ingine ni ya uongo, ati sisi tulikatika mkia. Kwa nini nyani ya siku hizi haikatiki?
Chibu.
Wewe huwezi jiuliza. Hii ni mambo tu wanachukua kwa akili wanatuweka.
Qur'ani ngapi?
18 amesema 50, 18 85, 18
Quran 1885 86.
1885.
85.
I think ni hivyo.
Haya, sio I think.
The sun sets in the pool of mud. Ndiyo soma.
Msomee anayotaka, hakuna shida
Unatoa aya ya uhakika.
Pool of mud.
juu ya maswali mengine.
Inasema hivi. Basi akaifuatia njia mpaka alipofika machweo ya jua chini za magharibi.
Aliliona linatua katika chemchemu ziwa yenye matope mengi, na pale akawakuta watu, tukasema, ewe Dhulqarnaini, waadhibu huu uadhibu au wafanyie wema. Imeisha.
Swali yako iko wapi hapo?
Sasa nataka kuelezea hawa jamaa na watoto wenye wanaenda shule. Mwalimu akimuuliza jua linaenda vipi, aambie mwalimu the sun sets in the black mud.
Hebu rudia, rudia aya, tulia, rudia.
Atapata ama ataangushwa? Jua linaenda aje kwa matope?
Rudia aya.
Mimi siaone ikienda kwa matope mimi.
Usiwe na wasiwasi.
Jua linaendaje kwa matope? The sun sets in the black mud.
Goja, rudia aya, rudia aya, wala usiwe na pupa. Aya iko wazi kabisa.
Hawa wasoma.
Rudia aya na uende polepole na usiende mbali, ukae hapa.
Namuelezea watu jua linatua. Niko hapo.
Usihubiri, umeuliza swali unajibu.
Ali, nirudie aya, rudia aya, rudia aya.
Usihubiri huko kando.
Aya iko vizuri sana.
Sihubiri.
Basi akaifuata njia,
Akafuata njia kwanza.
akafuata njia mpaka alipofika machweo ya jua,
Alipofika machweo ya jua.
nchi za magharibi.
Nchi za wapi?
Za magharibi.
Wewe uko nchi ya magharibi?
Sasa hatukuwa pale.
Ngoja tunaenda na aya. Ngoja aya huwezi ukaiacha. Ameenda, tulia, ndio nakujibu. Ameenda katika nchi za magharibi. Alipofika hizo nchi za magharibi aliona nini? Malizia.
Inasema hivi, aliliona linatua katika chemchem ziwa yenye matope mengi.
Sikiza, aliona inatua katika ziwa lenye matope mengi katika nchi gani? Za magharibi. Sasa wewe kama hujatembea duniani, tembea magharibi
Nenda ukatembee.
Lakini jua hakuna vile inaenda kwa matope.
uone na macho yako, sio uwe hapa Kenya. Hapa Kenya huwezi ona, hii ni nchi za magharibi.
Bongo. The sun does not set in the black of mud.
No my friend.
Na dunia haina mwisho.
Tulia, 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 goja.
Utafuata jua mpaka wapi ndio uone mwisho?
Hiyo ni uongo.
Hakuna hiyo.
Yeye alifuata, tulia, tulia.
Basi kama aliona ikitua basi dunia na mwisho.
Yeye alifuata kwa sababu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, akaona kwa sababu yeye anajua.
Akaona inatua. Sijaiona.
Wewe huwezi ona, wewe sio nabii.
Na wajinga watakubali, wajinga watakubali, jua haitui kwenye tope.
Wewe sio nabii. Tulia, tulia kabisa. Hatuna shida, hatuna shida, hatuna shida.
Uongo.
Ni kama hivi, wajinga hawawezi kubali kuwa bahari ilikuwa njia, wana wa Israeli wakapita.
Ehe.
Wajinga hawezi kubali kwa sababu mpaka leo huwezi kuona Indian Ocean kukiwa na njia upite katikati.
Njia
Wajinga hawezi kubali, lakini mwenye akili anajua ni muujiza wa Mungu, naye huyu ameona muujiza wa Mungu kwa sababu ni nabii wa Mungu.
akili atakubali
Sasa wewe ukituambia wajinga ni wale ambao hawaamini miujiza ya Mungu, kwa sababu Mungu anaweza fanya chochote.
anavyotaka na
Sasa wewe ukituambia haiwezekani,
Huyo hakuwa Mungu, Alexander sio Mungu.
huyu sio Alexander, huyu sio Alexander.
Alexander sio Mungu. Alexander ndiye alifuata jua.
Ngoja, huyu sio Alexander. Umetoa wapi ni Alexander?
Alexander ndiye. Kesho mimi nitakuja hapa na ushahidi.
Lete kesho. Na usikose kuja.
Kesho nikikuja nauletea contradiction ya Quran.
Ngoja. Goja, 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 hakuna shida. Utaleta kesho.
Niwaambie kesho nitakuja hapa.
Goja, utaleta kesho. Saa ngapi? Saa ngapi?
Kesho saa 7 kuelekea mimi nitakuwa hapa.
Saa 7 tuko.
Isipokuwa naingia kazini saa 10.
Tulia. Sikiza, usianze kuhepa.
Naingia kazi saa 10.
Usianze kuhepa, unaingia kazi saa 10.
Siepi. Siepi.
Sisi hatukujangi hapa saa 7. Afadhali kusema ukweli. Hapa tunakujanga saa 10:30.
Mnakuja saa ngapi? Sasa
Tukimaliza kuswali nini asiri, ndio tunakuja hapa saa 10:30. Na tunatokanga hapa saa 12 na dakika 35.
ndapika simu kazini, ndapika simu kazini.
Sasa wewe utuambie, piga kazi kwa simu, kwa sababu wengi wameniahidi hapa na hawajairudi.
Ndapika simu kazini, ndapika simu kazini na ndakuja na aya katika Qurani imesema kawaue wa Kristo mpaka dini ya Allah ikajulikana ulimwengu mzima.
Wewe kesho rudi. Saa ngapi? Asanti, asanti.
Niko nayo. Ya pili,
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja usiende mbio.
ngoja, ngoja. Mimi ndaletea. Mimi ndaletea.
Ngoja. Ngoja, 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 ngoja.
Mimi ndaletea. Haya.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja.
Kawaue mpaka dini ya Allah.
Kabisa haina shida. Ngoja.
Kawaueni mpaka dini ya Allah ikajulikana.
Uwezi, ngoja. Ali, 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 ngoja. Ali, ngoja tu control huyu jamaa, hana shida, hana shida.
Kawaueni mpaka dini ya Allah ikajulikana. Mimi naoleta na mimi naomba kwenda kazini.
Hiyo umesema, ngoja, hakuna shida.
Nikuje na evidence.
Hakuna. Umesema utalete lini?
Kesho nilikuwa kutoka Kayole ningekuja sasa nilete hapa sasa hivi.
Mahali wa Kristo wauawe. Sasa mimi sawa, hakuna shida. Mimi nakutolea kwa Qur'ani. Wakristo kwa Qur'ani ni kina nani? Na Uislamu unasemaje? 582 Qur'ani. Alafu hiyo yako utaleta ama upigie mchungaji.
Hiyo andiko kawaue.
Hiyo ya kuwaua utaleta kesho.
Kawaue.
Kwani tuna shida?
Kawaue.
Hatuendi na Qur'ani iko hapa, enda ulete.
Mpaka dini ya Allah. Dini ya Allah ndio nini? Ni Waislamu.
Enda ulete. Sawa, hakuna shida, enda ulete.
Wengine ni nani?
Hizo ndio propaganda zinazungushwa, lakini hatuna hiyo verse.
Wakristo. Mimi nitaleta.
Amesema ataenda kuleta kwa sababu hana.
Alafu pia ngoja.
Sawa, ngoja tumalize hii. Hii ambayo iko. Hizo ni propaganda ambayo hakuna.
Iko.
Hatuwezi ruhusu propaganda ambayo hakuna.
Mimi najua iko.
Kama iko alete. Hapa hatuendangi mahali popote, inasomwa hapa wazi wazi.
Kama wanataka mpaka saa 1 niende kalete nilete ushahidi.
Sawa.
Wakipromise wanataka mpaka saa 1 mimi niende kalete ushahidi.
Tulia, tulia kidogo. Na unaona umechemka.
Mimi nawaletee.
Hatuwezi kukaa mpaka saa 1.
Kama mwezi mimi kesho naomba ruhusa nikuje hapa.
Tulia, hatuwezi kukaa mpaka saa 1. Sisi huwa tunakuja.
Ya tatu.
Ngoja, hawezi kusema kitu hakuna ushahidi. Hiyo ni propaganda.
Mimi naleta, naongea tu.
Tulia tusikie hiyo Wakristo 5:82.
Ya tatu, kuna miungu tatu katika zama zile.
Ngoja. Hatuwezi ruhusu uongee propaganda ambayo hakuna
Mmoja
Ndugu yangu,
ushahidi.
akiwemo alikuwa anaitwa Alinata,
kuja na evidence.
Sawa.
Aliuza. Hao wanataka waitwa
Sawa, utaleta aya, sawa, aya utaleta kesho. Because tunataka aya, ulete aya.
Mimi ndo uko na ugonjwa nyingi sana,
So
Sasa ana shida, ana shida, ana shida.
tutaimalizia ugonjwa wako hapa.
Hii ndio hakuna shida. Hii ndio propaganda huwa anatangaza kanisani.
leta ushahidi. Kawaueni mpaka dini ya Allah
Ana shida.
Inasema
ikajulikana.
Na nitakuonyesha
lazima dini ya Allah isimame. Lazima.
Lakini kawaue.
Na hiyo si kuomba mara tano.
Ali nisomee
Lazima isimame.
Na Qur'an mali
5:82. Huyu ako sawa, mimi na
Inasema hivi,
266 inasema no compulsion in religions.
Samuel. 5:82.
Unapiga kelele sana.
5:82.
Jiheshimu kwanza, unapiga kelele.
Si amesema haya hana.
Sikiza Qur'ani. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu, walio karibu. Na huyu anasema tuwe Wakristo.
Malisia wewe.
Walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Kwa nini Wakristo ni marafiki wa karibu na sisi Waislamu? Malizia.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoni.
Kuna Wakristo ambao ni wasomi, sio kama wewe unasema umesahau aya. Wewe hujasoma.
Hujasoma, huna elimu.
Tulia nimalize.
Elimu ndio huna.
Malizia.
Kuna kusahau.
Inasema hivi, na wachao Mungu,
Malizia. Na kuna hao Wakristo ambao ni wacha Mungu. Malizia.
na kwa sababu Wakristo hawatakabari,
Wakristo hawana kiburi.
wakijua haki huyafata.
Wakijua haki hufuata ile haki walioona. Wamesema tuwe Wakristo, tuulize Qur'ani.
Je,
Qur'ani unaruhusu watu kuuawa? 17 Suratu Isra, tulia 33. Si umesema haya hauna, utaleta kesho.
wewe unasema wewe leta sisi
Wewe leta kesho.
Someni hiyo na mimi nitaleta pia ingine hapo hapo.
33, tulia kesho.
Someni hiyo.
Hapa hapa sahi.
Someni hiyo na mimi nitaleta kesho, msome tena hapo hapo kwa hapo hapo.
Oh, kesho. Nilikuwa nadhani saa hii ningekupatia dakika 30. Soma hiyo tusikie.
Soma.
wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu,
Kumbe Qur'ani inasema tusifanyeje?
tusiue,
Na huyu anasema kona haya tumeambiwa tu
Hayo kesho naleta pia
tuwe Wakristo.
Ngoja tena tu amesema tuwe Wakristo.
msome.
Tulia kwanza. Alitoa wapi aya ya kusema waue? 15 Samueli wa kwanza 3. Alidhani ni Qur'ani, sio Qur'ani, ni Biblia.
Sasa au
15. Tulia. Hakuna kwenda hapa. Hapa hakuna kwenda.
Samueli.
Qur'ani imesema msiue, lakini yeye anasema kuna aya aliona watu wauawe. Ni gani hiyo aya? Samueli wa kwanza 15:3. Wewe enda ule hata upigie mchungaji wako kuja naye kesho. Na kesho inshallah biidhnillah niko hapa.
Wacha mchungaji. Mimi mwenyewe.
Malizia.
Wewe lete.
Basi sasa ni Biblia inasema, Biblia haijahurumia mtu.
Sikiza, ni Biblia ndio inasema. Basi sasa. Rudia, rudia pole pole.
Inasema hivi, basi sasa inenda ukawapige
Basi. Sikiza, Biblia ndio inasema enenda ukawapige.
Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote alivyo navyo, wala musiachilie, bali waueni, waueni, waueni mwanaume
Sikiza, Biblia ndio inasema uende ukaue wanaume
na mwanamke na mtoto na anyonyae.
na uue wanawake na mtoto na anyonyae. Biblia ndio inasema, sio Qur'ani. Hiyo aya ya Qur'ani ulete.
Maliza. Maliza hapo, maliza hapo.
Maliza kabisa.
Maliza nikujibu.
Maliza usikie mpaka punda.
Maliza, maliza.
Oh, kwa hivyo hiyo kumbe hiyo
Maliza ndakuambia kitu.
Wacha.
Maliza, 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 maliza kwanza.
Maliza.
Maliza, kuna kitu nataka nikuulize basi.
Maliza.
mtoto na anyonyae, ng'ombe
Na hata ng'ombe ukipata unaua badala ukule.
na kondoo na ngamia na mpunda.
Na kondoo na ngamia na punda.
Ndipo Sauli akawaita watu akawahisabu
Sikiza, amehesabu sasa watu ndio waende wakaue watu.
huko.
Tulia sasa, tulia sasa. Lakini Qur'ani imetuambia msiu.
Muziue, lakini mimi nitakuletea aya.
Hiyo lakini kesho
Leta, leta tuisome sasa.
Alafu mbona Afghanistan walikuwa wanaua wakipatikana Biblia wanachinjwa? Ilikuwa kwa nini mitandao last year? Ulikuwa unapatikana na Biblia unachinjwa.
Ngoja kwanza.
Wanakufunika nini?
Ngoja kwanza.
Overall ya red unachinjwa.
Hizo ni propaganda, hatuna evidence.
Kwa nini?
Ungeleta kitabu kinachosema hivyo tungefuata hiyo, lakini sisi hatuna evidence. Sawa? Kwa sababu hiyo ni propaganda. Afghanistan ni watu wako katika vita, Sawa, eh? Na Afghanistan ni serikali iko na jeshi. Na hii jeshi ya Kenya usidhani ati wanakulanga ugali waende wakalime. Wanakulanga ugali ili kukitokea vita waende wakapigana, na kupigana sio kwenda kuchekeshana. So Afghanistan ni nchi ambayo iko na jeshi, iko na amiri jeshi, so wako katika vita ya kwao. Ni vyenye Kenya na Kongo, unapata Kongo kuna vita ya kwao kwa wao, hawachekezani wakipatana, hapana, wanalimana. Sawa, eh? Hata sisi hapa Kenya wakati wazungu walituingilia, kulikuwa na kikundi inaitwa Mau Mau. Hawakuwa wanacheka na wazungu. Walikuwa wanawashughulikia. Ndio wazungu wakaondoka wakaenda. Wakati wa vita hakuna kucheka, ile ni nchi iko kwa vita kivyao. Wao Mkristo awe nani, wako vita kivyao, kwa sababu Kongo kuna Wakristo wanapigana. Nchi ikiingia kwa vita wacha, goja Ali.
Wewe ukipigana
Rwanda, wacha hapa. Rwanda kwa Paul Kagame waliuawa watu milioni, ni milioni 6 ama ni milioni 4. Rwanda hapa kwa Kagame, mambo ya genocide. Na walikuwa ni Wakristo, hawakuwa watu ni Waislamu, wanapigana wao kwa wao, tribal clashes. Hapa 2007 tulikuwa na tribal clashes. Walikuwa wanauana watu wao kwa wao. Vita ni vita. So usiingize vita mambo ya dini. Wale wameingia katika vita ndio wanalimana katika vita. Na Uislamu tunaruhusiwa. Tunaambiwaje? 22:39 Qur'ani. Tulia nikufunze vitu bana. Wewe unadhani hata ukienda Saudi kuna jeshi? Hiyo jeshi haikulangi ugali ikuje icheke na watu. Ni ikitokea vita wanaweka sawa. Wewe kama uko hapa GSU akitumwa, hata kama ni ndugu yako, utawekelewa hii miguu hata ushangae.
22 hata kuku inapigwa teke.
Kwa sababu wale wakitoka kwa kambi wana amri moja, fagia kila kitu. Sasa wewe unadhani utachekeza GSU ati kwa sababu GSU ni pasta, ati umuone ati nani pasta, ati uanze kumwambia yeye pasta, atakuwekelea rungu kwa sababu ako kazi.
Atacheke na wewe.
Ni GSU ameenda kazi. Hata awe pasta ako kazi. Sikiza 22:39 alafu nisikie swali ya kaka.
Wewe.
Haraka haraka, huyu amesema atalete kesho. Sikiza habari.
Ya mwisho bado
Ngoja kabla uulize ya mwisho tumalize hii.
Oza.
22:39.
hii moja mimi naenda mbali.
Ongoja, usiende mbali. Si ulikuwa hapa leo yote. Inasema hivi, wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa.
Tumeruhusiwa kupigana. Sikiza, ukikuja kupigwa na ndio unaenda kutrain, ukienda kutrain kama ni karate ama umeenda kutrain we boxing, unaambiwa na coaches, huja train kwenda kupiga piga watu. Lakini ukienda uvamiwe, hapo bwanangu unacheza kama wewe.
Self defense iko bana.
Inaitwa self defense.
Self defense bana.
Na waizi wakiingia nyumbani kwako na wewe umetrain vizuri, uangalie uone hawa ni watatu na ujue huyu ni kigonga moja na huyu moja na huyu moja nimeweka chini. Umgonge na akufe, jaji hawezi kukufunga. Jaji anasema ni self defense. Kwa sababu gani? Ulikuwa unapigwa, umevamiwa.
Umevamiwa.
Wewe jaribu kuvamia Kenya ndio utajua. Hao unaita Wakristo watapigana mpaka kieleweke. Hakuna kitu, hatuwezi kubali ardhi ya Kenya iende. Waganda walijaribu kuingia siku ingine wakati wa Kenyatta. Kenyatta na alikuwa Mkristo, alifanyaje? Walirudi mpaka kwao. Wakasema nchi imefika Naivasha. Wewe unacheza? Ama wewe unadhiningi hao watu wanakaa kwa kambi wanaenda kukula ugali tu. My friend. Wewe
Mpe swali ndugu yetu ya Matoine.
karibu hapa, karibu
Okay, before kwanza before niulize
Karibu sana. Uleta hiyo haya.
hapa.
swali,
Karibu hapa.
Simama hapa.
before niulize swali.
Karibu hapa. Hata hatujakujua wewe ni nani ndio tukusikie.
Okay.
Sio before. Pole pole.
Alafu kaka, usidanganye Wakristo hapa.
Kesho tunakuongoja.
Amesema kesho atakuja. Na ili Wakristo mjue muongo ni nani. Kesho mimi inshallah Mungu atujalie, mimi nitakuwa hapa hapa.
Kesho mkikosa mjue yeye ni mwongo.
Manake wananiahidingi na wakuji. Amesema ako na andiko inasema Waislamu waue Wakristo, ataleta kesho. Ngoja kwanza tusikie huyu.
Okay.
Kama unataka tu nini, wanakuita nani kwanza?
Before
Ali, tu concentrate na huyu tumalizane na huyu kaka.
kuna order.
Kama huyo mwingine amekuja ametuchemusha alafu tena ameenda. Wanakuita nani?
Mi naitwa Collins Webi.
Collins?
Webi. Mimi ni muuguzi nafanya hapa hospitali ya Ruben Health Center yenye imefunguliwa juzi.
Asante. Oh, wewe ni maana yake ni daktari.
Ya, sasa kuna kitu kwanza, okay, before niulize swali yangu, kuna kitu kwanza nataka ni clarify. Najua Wakristo wengi tunasema kwamba Waislamu wanaoa watu. Mimi si Muislamu, lakini kitu ina happen ni equal measures. Kuna king alikuwa anaitwa King Leopold. Alikuwa na rule, ilikuwa is it Belgium? Na aliua wa Kongo ilikuwa 15 million na alikuwa Mkristo, hakuwa Muislamu. Haya, kuna king mwingine alikuwa anaitwa
Hitler usisahau ameua Wayahudi milioni 6 na hakuwa Muislamu.
Apart from huyo kuna Queen Victoria ambaye alikuwa anaongoza kanisa inaitwa Anglican. One of the role of mfalme wa British ni kuappoint the bishops wa Anglican. Naye aliua wa Kenya sana. So
Na kuna mwingine ngoja, na usisahau makruseda walikuwa ni Wakristo waliua watu.
Na waliua watu.
yeah. Alafu hata hivyo Hata kwa si wa Katoliki wanasema kwamba kuna wakati ilikuwa mapopo walikuwa wanapigania wenyewe kwa wenyewe na walikuwa wanaoa watu. Sasa kuna media ambayo Western imetaa inawekea Waislamu, lakini hata pia Wakristo naye pia huwa tunapigana.
Sasa wasomi kama hao ndio wanafaa.
Aya, alafu kuna swali nataka niulize.
Unajua huyu ni daktari, anajua haya mambo. Unajua sasa
Kuna swali nataka niulize. Kuna siku nilikwambia hapa salamia Dr. Sule. Sijui kama watu wanamjua, anakuanga Muislamu.
Dr. Sule tunamjua vizuri, ni mhubiri na pia ni dai mkubwa, yuko nchi ya Tanzania.
Yeah, yeye anapendanga kuexplain. Yeye anapendanga kuexplain vitu kwa historia. Na mimi nataka niulize swali ya kihistoria. Because mimi nikisoma historia yangu nauliza nyinyi, nauliza nyinyi na hata Dr.
Sasa utatuuliza sisi ama unamuuliza Dr. Sule?
Sule pia akisikia. Maybe nilikuwa nataka niulize lakini sikumpata, lakini sasa nyinyi mtauliza, nataka niwajibu. Kuna dini mbili ambayo inaitwa Abrahamic religion. Dini ya kwanza ni ya Wayahudi. Dini ya pili ni Ukristo na dini ya tatu ni Waislamu. Inatoka kwa uzao wa Abrahamu, si ndio?
Hiyo kwanza kihistoria ni uongo kulingana na mimi, na nitakutolea kwa maandiko.
Sasa okay, wacha nimalizie. Aya, wacha nimalizie. Okay, wacha nimalizie. Wacha nimalizie. Sasa kwa hizi dini siwezi kuuliza Wakristo kwa sababu Mkristo hawezi yuko hapa kujibu ama Wakristo wako yuko kwa debate. Aya, kuna Wayahudi ambao hawako hapa. Sasa tubaki kwa dini ya dini moja ambaye inaitwa Muslim. Ukiona kwa hii Muslim, prophet wake wote walikuwa wanatoka kwa uzao wa Ibrahimu. Like for example, tukianza na Muhammad alikuwa ni Mwarabu, anatoka kwa uzao wa Ibrahimu. Ukienda kwa Isa ambaye ni Jesus, alikuwa anatoka kwa uzao wa Ibrahimu ambaye ni hao wa Isa. Isa ni Jesus, kama watu wengi hawajui Isa ni Jesus. Waislamu by the way wanaamini Jesus. Usome kwanza. Waislamu by the way wanaamini Jesus, wanamuita Jesus. Jina yake yenyewe ilikuwa inaitwa sijui Yoshua ama nini, wakabadilisha kwa Jesus. So na waprofeti wengine akina Moses wanatoka uzao wa Ibrahimu. Sasa swali yangu ni je, ukiangalia kwa hao waprofeti wote wa Muslim kuna Waarabu na kuna Wayahudi ambao ni Waisraeli. Sijui nashindwa huyu Allah ama huyu Mungu hakuchukua profeti mmoja, mtume mmoja akuwe Muhindi akutoka kwa Wahindi, ama mtume mmoja awatoe kwa Afrika, ama mtume mmoja awatoe kwa wa Chinese. Hiyo ndio swali mimi nauliza, because according to me, that is another story. Christianity spreadiwa the whole world na Roman Empire mostly, na wazungu wakati walikuja Afrika. Wengine wanasema ni missionary, lakini hakuna missionary. Missionary play minor role. Uislamu ulispreadiwa na huko North Africa, ilikuwa Waarabu walikuwa wameingia huko, lakini mostly ukiona kama huko kwetu ilikuja sana sana na trades.
Ngoja kwanza
Ikaleta Waswahili. Sasa nauliza swali yangu ni je, mbona hatuna nabii Mwafrika?
kabla hujaingia kwa mnabii Mwafrika umeingia sana kwa Uislamu. Ungetupa kwa mfano ndani ya Ukristo kuna nabii Mwafrika maybe anaitwa Dr. Wora ama anaitwa nani, ungetupa kwa mfano, kwa sababu wewe umebase kwetu tu, kwa sababu sisi jibu iko 25:51 Qur'an.
Nimesema
Mungu asa tujibu kwa nini hakuchagua kila sehemu mtume wake? Angeleta, Mungu angeleta. Kwa nini hakuleta?
aya jibu.
25:51.
51.
Mbona Isa ajibiwa? Wewe unataka tuletewe muhinde chincha ama nini? Sikiza.
Na kama angalia, na kama tungetaka
25:51. Mungu anasema na kama wangelitaka
tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
kila mji tungeletewa nabii wetu, hata hapa Kenya tungeletewa nabii wa Kenya.
lakini tumemleta Nabii Muhammad, kwa watu wote.
Lakini Sikiza, Mungu hakuleta kila mji nabii wake, lakini amemleta Nabii Muhammad kwa ajili ya watu wote. Sisi ndio tumeletewa kwa ajili ya watu wote. Sasa wewe ngoja kidogo.
Akasema Ibrahimu,
Ngoja, kuna wengine wanasema Yesu huyu hata Yesu aamini.
Wacha endelee, ni swali yangu, ni swali yangu.
Yeye watu hawajamuelewa swali ya huyu.
Mimi naamini Yesu lakini ni swali yangu.
Huyu ameuliza, tulia hapa, usiende mbali. Huyu ameuliza, unajua kuna Wakristo nao kila kitu Yesu. Huyu ameuliza, na kwa nini Afrika hawakutolewa nabii kutoka Afrika? Hajauliza Yesu, Yesu au Chinese. Yesu ametoka kwa Wayahudi. Huyu ameuliza swali yake, wewe ungekuja utupatie nabii gani wa Afrika? Huyu amesema Afrika imeonewa, na mimi nikamwambia haijaonewa. Tumeletewa nabii wa Afrika ambaye ni wa watu wote, ambaye ndio Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 21:27. Tulia, nataka nimjibu kwa sababu Yesu, tunarudi kwa Yesu. Yesu anawakataa watu wa Afrika, na nitakuonyesha sio kesho, saa hii.
Mimi
Tulia kwanza kwa Biblia. Hata siendi kwa Qur'an. Tulia kwanza nimalize.
unajua kwanza, ngoja kwanza before endelee, nataka ni correct kwanza. Nataka ni correct. Sisema ati Yesu ameamini Afrika. Unajua hata Yesu kwa Waislamu pia ni nabii. Nataka tuelewe, anaitwa Isa. Unaona? Na huyo Isa hata kwa vile siulizi Mkristo hapa, Mkristo nauliza siku moja Muislamu ama nikipatana na Myahudi namuuliza kivyake. Lakini sasa nauliza nyinyi because yeah, sasa nakwambia because hata ukiona bado dini ya Kiislamu bado imetutenga because hata huyo nabii Isa ambaye ni Yesu ametoka kwa familia ya Ibrahim bado ambaye ni Wayahudi, unaona?
Ndio nikakumalizia sasa.
Kulingana na ukiexplain kwa Waislamu.
Kwanza Ibrahimu sio Myahudi. Tulia kwanza. Unajua kuna vitu unachanganya.
Okay, nimesema uzao,
Tulia, tulia kwanza.
nimesema Waarabu Majority of the Arabs na hawa Wayahudi wametoka kwa uzao wa Ibrahimu. Sijasema kwamba Ibrahimu alikuwa Myahudi, ametoka kwa uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Unaona? Sasa ukiangalia prophet wenyu wengi wanatoka kwa uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Unaona?
Kabisa, hatujakataa.
Wanatoka hata wote.
Wengi wametoka na uzao wa Nabii Isaka kupitia Nabii Yakubu.
Wote, si hata wengi wote. Kwa uzao wa Ibrahimu. Yeah. Yeah.
Sawa? Na Nabii Ismaili wakaja akatokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ambaye alitoka baada kwa hiyo uzao.
Bado wametoka katika uzao wa Nabii Ibrahimu.
Yeah.
Pili, sisi hatuandikii Mungu atuletee tunavyotaka sisi. Mungu anafanya anavyotaka yeye, sisi tunafuata. Sasa tukiwa na fikra kama yako, kwa nini Waafrika hatujaletewa nabii? Tutakufuru, kwa sababu sisi hatukuandika barua tuzaliwa Afrika. Aliyefanya tuzaliwa Afrika ni Mungu, na Mungu ndiye alifanya manabii watokane pale. Yeye anajua ni kwa nini. 21:27 Qur'ani, piga fanusi yake.
21, 23, 20.
Wewe ni sawa sawa uniambie kwa nini Mungu ameniumba mimi mwanaume, kwa nini siwe mwanamke? You are questioning God. Sasa wewe uta question Mungu aje?
Swali lingine.
Goja kabla hujakuja swali lingine, nataka nikuweke vizuri mpaka kwa mind. Kwa nini sasa ukikuja hivyo tutakuja mpaka hapa Kenya? Kwa nini mimi sijakuwa rais? Kwa nini sijakuwa rais? Iwe ni labda family ya fulani na nini?
Okay, nakuuliza swali kulingana pia na kihistoria.
Ngoja atakuja huko. Usilete fafanuzi yake 21 107.
Ufafanuzi. Haulizwi Mwenyezi Mungu.
21:107 Qur'ani.
Tumekosea.
21 107.
21:107 Qur'ani, fafanuzi yake. Wa ma arsalnaka ila rahmatan lilalamin. Kwa sababu yeye anauliza kwa nini mitume wanatoka huko hawakutoka Afrika, na wengine hapo wanasema Yesu sio Mwafrika. Na ndio unaona kaka anasema hata Yesu mwenyewe katoka huko. Yeye hataki hao, anataka Muafrika.
Uzao wa Ibrahimu.
Nyinyi hamjamuelewa huyu. Huyu sio Mkristo wala Muislamu, ni understand. Anauliza kwa nini manabii watoke huko? Kwa nini asitoke mtu nyeusi yetu hapa? Nyinyi hamjaelewa. Unajua Wakristo nyinyi mnadandia tu, lakini hamjamuelewa huyu. Kwa nini tusitolewe hapa Kenya ama Uganda ama Tanzania?
Asome verse moja alafu swali lingine.
Sasa soma.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
Aha. Aha. Aha.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Aha. Sikiza, huyu mtume ndiye amepewa na Mwenyezi Mungu utukufu kwa ajili ya kutumwa kwa ajili ya watu wote. Pili, katika Uislamu, ukiingia katika Uislamu, mimi na Mwarabu, Mwarabu hawezi kusema ni bora kuniliko mimi. Katika Uislamu hakuna aliye bora kuliko mwingine kwa sababu ya ukabila. Ati kwa sababu mtume ametoka kwenu. 43 13 Qur'ani kama sijakosea.
Ama ni 13 43. Sawa.
49:13 Qur'ani.
49 13.
Sikiza.
Na tumalizie kidogo kidogo.
Ndio nataka nikuonyeshe.
Nakimbia hospitalini.
Unakimbia hospitalini.
Nataka malizie.
Na hiyo udaktari aliyefunza ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takuonyesha kwa historia.
Hiyo tutakuja siku nyingine. Tutakuja kesho.
Utakuja siku nyingine, kesho.
Kesho tuko hapa.
Sawa.
Enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyinyi nyote kwa yule mwanamume mmoja Adamu na yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu, basi sio kukajiliana.
Enyi watu. Aha. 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 Aha.
Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu
Hakika anayeheshimiwa na Mungu miongoni mwa wanadamu wote, awe Mwarabu wala Mzungu wala Myahudi.
mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi.
Basi sisi katika Uislamu hakuna ambaye ako na cheo kwa Mungu isipokuwa yule mcha Mungu. Na ndio unaona Mwarabu akija, king wa Saudi Arabia akuje Kenya, afike hapa Jamia Mosque, apate watu wamesimamisha sala, atasali pale nyuma ama barabarani, na ni king wa Saudi Arabia. Unanipata? Alipokuja rais wa hapa Sudan, alikuwa anaitwa Omar Bashir, aliswali msikiti ya Randes, alipata watu wamejaa, aliswali pale nje kwa simiti, na ni rais anaeskotiwa na ndege mbili za vita wakati hiyo, Omar Bashir. Kwa sababu Uislamu tunaweka watu wote level moja, lakini kwenu kwa Ukristo akuje MCA, wewe unatolewa hapo mbele mbio. Tusidanganyane, tulikuwa kule.
Ni ukweli by the way.
Unajua afadhali useme the fact, kwa sababu lazima atapewa, kwa sababu yeye atatoa fungu kubwa.
Kitu ni sawa sawa.
Okay, acha niseme kitu moja. Unajua kuna kitu kwamba nyinyi Waislamu kwanza ni kama mnajaribu kuleta topic ya denomination za denomination za Christian.
Unajua ngoja kwanza, hiyo ndio tunajaribu kusema, hiyo tunajaribu kusema.
Christian hatujaingia kwanza. Tuko kwa Uislamu.
Because unajua Christian we interpret Bible differently. Unajua pastor mwingine anaanzisha kanisa yake na interpret. Sasa ukienda kwa Uislamu, hapa Kenya unaona kuna mosque ya Jamia, lakini ukienda kwa makabila zingine kama umesoma historia hata unaweza kubali. Kuna Shia, sijui kuna Sunnites, unaona? Sasa kuna wale ambao wametoka kwa Uislamu, wametoka kwa Uislamu kidogo, unaona?
Si umesema wametoka kwa nini?
Kwa Uislamu kidogo.
Kwa sababu Mungu, tulia, Mungu
Sasa kwa Wakristo naye kuna wenye wametoka Ukristo, unaona? Na uweze kusema ya kuna wale wametoka Ukristo, mtu ameanza kanisa yake anajiita kwamba yeye ni mtume, unaona?
Oh, kumbe kuna wale wametoka kwa Ukristo.
Unaona tu mambo yake yenyewe si ya kitume na ameitwa hivyo. Alafu nataka nikujibu yenye umesema kwamba ya kwamba Mungu alisema kwamba
Kwanza hapo kwa Shia umeenda mbio. Hakuna katika Qur'ani.
kuna Qur'an, lakini kuna mosque ya Shia, kuna Shia.
Ngoja, sikiza, sikiza, sikiza. Hakuna katika Qur'ani wahali Mungu asaiita watu nyinyi ni mashia.
Lakini kuna Waislamu wanajiita hivyo, kuna Waislamu wanajiita hivyo.
Mungu tulia, akijiita ni yeye na ukora yake. Mungu mwenyewe ametuita nani? 302 Qur'ani.
Wacha kusoma kwanza, wacha kusoma. Nataka nikujibu.
Unajua nataka evidence.
Evidence
Evidence.
Ngoja.
kichwa.
Tusome kwanza Biblia.
Ndakupa time, ndakupa time.
Because kwa Ukristo hakuna mtu amesema kwamba kuna Catholic, hakuna mtu amesema kwamba kuna KAG, lakini kuna watu wanajiita hivyo.
Ngoja kwa Ukristo, ngoja. Kwa Ukristo we si ni daktari, we si ni daktari, we si ni daktari.
Unaona? Kuna watu wanajiita hivyo.
Tulia, nataka nikuonyeshe ili polisi wakija hapa ili wadhibitishe we ni daktari, si watakuitisha kadi ili wajue.
Unajua kwanza kuna swali umeepa na nimekuwa nataka kuuliza.
Tulia kwanza. Tatu, nakuja kwa hiyo swali.
Hapana.
Ngoja, 302.
Kuna swali kwanza, unanipeleka topic nyingine. Kuna swali nimekuwa nataka kuuliza, lakini umetaka kuepa, umeepa.
Sio
Nataka nikupruvia kwamba hapana, hapana.
ngoja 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 ngoja, hakuna swali yote na hepa. Nakupa dakika ingine 10, nakupa dakika ingine 10.
Tusome kwanza.
Hata sitasoma kwanza.
Unajua kwanza lazima tuelewane.
Tulia, sitasoma kwanza. Ndio nataka tuelewane.
Nachelewa kwanza kazini na swali yangu hujaijibu mzuri.
Umejitetea kuchelewa.
Yeah. Kuna swali ngoja kwanza, umeongea sana.
Pili, kuna kitu umefundisha, nampa nafasi kwa sababu kuna kitu amezungumza uongo.
Unipatie nafasi.
Hakuna dini inaitwa Ukristo.
Itwa Kristo hakuna.
Hiyo ni kulingana na wewe, hiyo ni kulingana na wewe.
Kwa sababu wewe kulingana na wewe, sasa hiyo ni kulingana na mimi.
Hiyo ni kulingana na wewe. Hiyo ni kulingana na wewe. Unaniachia nafasi niongee.
Sasa nipatie evidence.
Kasirika, kasirika.
Nipatie evidence kwa
Ukristo
Ngoja kwanza.
Biblia nzima kuna dini inaitwa Ukristo, mimi nitakuwa muongo.
Sasa unaona huyu jamaa ameleta topic nyingine. Ameleta topic nyingine. Naona acha nikwambie.
Ah, sawa. Basi weke kando.
Nataka nikujibu, kuna kitu nimekuwa nataka kuprove kwamba hiyo Uislamu ni kama iko Abrahamic centric, yani imetajiwa uzao wa Abrahamu.
Nisakuelewa.
Kusoma historia
Ibrahimu alikuwa dini gani kwanza?
hiyo nyinyi mtasema Waislamu, lakini najua it depends on how you argue it.
Kuna mtu yoyote atakuja aseme ni alikuwa dini nyingine?
Wacha kuna topic nyingine. Hiyo topic tuta discuss another day. Twende pole pole.
Unajua unaenda ukizihepa.
Yeah. Sasa unajua unanipa swali yangu, anajaribu kuleta topic nyingine.
Lete, lete, lete.
Sasa nimekuwa nakuuliza hivi, ukisoma historia, acha nitumie example kama Wamasai.
Historia gani haswa?
Historia yenye unasoma social studies ama JHC, wewe ni mtu unajua ulisoma JHC. Wamasema kulikuwa wanasoma kwamba Wamasai they used to be cattle rustlers because they used to believe kwamba Mungu alikuwa ameumba kwamba alikuwa amesema kwamba all cattle ni yao. Si unaona? Sasa nyinyi hiyo dini yenu ambayo inatoka kwa uzao wa Ibrahimu, yenye mmecreate kutoka kwa uzao wa Ibrahimu, inasema kwamba kila mtu lazima afuate uzao wa Ibrahimu. That's why unaona iko Arabic centric.
Unajua nikikusimamisha kwa sababu unasema tume create na si hatuja create.
Unaona? Hii ni culture, hii ni Arabic culture.
Aliyeleta Uislamu ni Mungu, sio Arabic culture. Uislamu sio mila ya Waarabu. Uislamu ni mila ya Nabii Ibrahimu, sio Waarabu.
Si ndio? Sasa ya Nabii Ibrahimu lakini sina
Nasikia vizuri, tulia. Ni Nabii Ibrahimu, na huyu Ibrahimu ndio Mungu amemchagua katika wanadamu. So usituambie goja, goja, na ndio nataka hizo goja.
katika Korani yenu, lakini si kwa vitabu vingine vitakatifu. Tuelewane hapo. Kwa sababu vitabu vingine.
Wewe si ni msomi.
Because ukienda, naona acha nikwambie, ukienda lakini for example, ukifuata theology, like for example ukifuata ya Wahindi, wako vile wana believe kwamba Mungu aliwapatia yao.
Wewe si ni msomi. Wachana Wahindi, wewe ni Mkristo.
Unaona? Mimi usiniulize kama mimi ni Mkristo ama si Mkristo.
Si unaona? Si niliwaambia ataruka. Niliwaambia ataruka huyu kwa sababu sio Mkristo.
Acha nikwambie.
Amesema nisimuulize kama yeye ni Mkristo, lakini yeye ananiambia wewe Muislamu, lakini yeye nisimwambie kama ni Mkristo. Asa ukataa Ukristo.
Wewe unatetea Ukristo.
Mimi sitetei Ukristo, mimi sitetei Uislamu.
Wewe unatetea Uislamu, wewe unatetea Uislamu. Wewe unatetea Uislamu.
Wewe dini gani?
Wewe ni Muislamu.
Mimi ni Muislamu na Qur'ani 302, mimi ni Muislamu.
Mimi ni Mwafrika, mimi ni Mwafrika.
Soma. Oh, wewe bas, niliwaambia huyu ataruka Ukristo.
Mimi ni Mwafrika.
Huyu ni Mwafrika na Wakristo walikuwa wanamsupport, hawajui huyu ni watu ambaye yeye hana hizo dini.
Yeah.
Yeye anasema ni Mwafrika, ni mtu wa utamaduni.
Sasa wewe usiingize, wewe usiingize.
Ulikuwa Mkristo.
Nani amesema mimi ni Mkristo?
Akikuja hapa alikuwa Mkristo.
Haya, amebadilisha kwa sababu amejua huyu ni daktari, huyu ni mtu amesoma. Alipojua Ukristo haupatikani akasema yeye ni Mwafrika kwa sababu alijua kibano kinakuja. Unajua huyu ni dokta.
Unajua kuna kitu moja.
Enyi mlioamini, sikiza hapa.
Unajua kuna kitu moja. Ngoja kwanza, kuna kitu moja, kuna kitu moja. Hata uko Muislamu, uko na haki ya kuuza share. Unaona? Kama kuna vitu una question kwa Uislamu, unauliza, unaona?
Tunaulizanga tuko na haki sisi
Sasa uweze Siwezi kuuliza maswali ya Kikristo hapa na hakuna mwalimu wa dini wa Ukristo. Unajua nataka kama unataka kubadilisha topics, unaona? Sasa mimi nauza Waislamu because Waislamu nyinyi mmekuja hapa kama Waislamu, mnatumia Quran
na ukituuliza ndio tunakujibu na Qur'ani. Sasa hii umeniambia nyinyi mmeanzisha Uislamu, nikakwambia sio sisi. Aliyetupatia Uislamu ni Mwenyezi Mungu. Nikakwambia nikusomee kwa Qur'ani, hutaki nisome kwa sababu ndio imani yangu. Unanipata? Na ndio imani yangu. Kulingana na Qur'ani ndio imani yangu. Inaniambia Mungu ndiye ametupatia Uislamu kulingana na Qur'ani. Lakini wewe umetuambia wewe ni Mwafrika. Ndio unaona Biblia nimesema zifungwe, ziko kule zimefungwa. Ili nikuonyeshe mimi sijaanzisha Uislamu. Aliyetuanzishia Uislamu na akatupa Uislamu ni Mwenyezi Mungu.
Soma kitu kwa historia inaitwa myths. Myths ambayo watu walikuwa wanaambiwa over na babu zao, wanasema kwamba hii kwamba iko myth kwamba ufalme lazima itoke kwa ukoo. Sasa hivyo ndio kwamba nyinyi waanzilishi wa Uislamu ama wenye mnasema ni Mungu ambaye we don't have proof kwamba ni Mungu.
Tuko na proof ambayo Ngoja.
hatuna proof scientific tu Because mliandika Qur'an inaweza kuwa pengine Muhammad aliandika
Hakuna shida. Ngoja, hakuna shida. Hakuna shida. Ngoja. Ngoja. Unajua usiende. Usiende. Unahepa. Sawa. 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 Ana shida. Unajua huyu ni mtu anaitwa daktari. Yeye amesoma, na mtu amesoma ni vizuri kudili naye. Alipojua Ukristo hauexist akasema yeye ni Mwafrika. Aliposema Uislamu sisi ndio tumeanzisha, nilipomwambia nimpe proof akasema hataki proof. Kama hujamuelewa, amesema hataki proof, anataka ya mwanasayansi. Kwani mwanasayansi ndio Mungu?
Hapana.
Hata mimi naweza kuwa mwanasayansi. Na mtu ambaye ni kafiri ni mwanasayansi pia anaweza kuwa. Mwanasayansi ni kukaa kwa darasa unasoma vitabu tu. Sasa uamini mwanasayansi, usiamini mambo ya Mungu. Unaona? Gojeni. Ako wapi pastor? Huyu ni pastor? Gojeni. Tusije tukadharau kitu. Wewe ni pastor?
No.
Amekataa Yesu pastor. Msije mkaweke amekataa, amesema yeye sio pasta. Msimpatieni pasta. Mimi najua ni nani pasta. Ni yule dada anakujanga hapa na nadhani ako area tu, na nilimwambia tuweke mada wanawake hawafai kuhubiri, akaingia mitini. Mimi nataka
Kuna watu wako na neema kuliko mapasta wenye tunawajua walishashikiwa nyota zao na neema zao
Kabisa, sina shida, tulia. Huyu jamaa sijakataa kuchukua swali yake, wala sijamdharau. Sisi hatudharau mtu. Si hata huyu alikuwa hapa ni Mwafrika, amesema ana dini na nimechukua maswali yake. Lakini hawa Wakristo wengi wale wanakuanga hapo wanajuanga ikifika saa 12 na 35 tunakimbia msikitini, tunakujanga saa 10:30. Sasa lazima tukimbie kumwabudu Mungu. Kesho mapema kuja saa 10:30. Tutachelewa. Tutachelewa. Kesho.